Big Sunday Live.
Yeah.
Wazee wa kupima oili, siku hizi nyama tunafunga kwenye foili.
Walete.
Hizo hakana ubaili, maana kwenye baridi kananipaga Chapo mwendo, bwaga manyanga, pesa ya Simba leo na bet kwa Yanga.
Haya wote.
Kisanga, majanga, vita ya bunduki wewe unakuja na utamu wa tobo ni kutoboa. Mashine isage na kukoboa, kisu cha kukata dodo ni shakinoa, maana sitomaliza kwa kudonoa. Slow down, punguza pupa.
Yeah.
Huyu mpe yule snitch tunamlipa. Rasta bange, chaga duka, sasa hataki kulinda siku hizi anataka kusuka.
Mbele kwa mbele. Mbele kwa mbele. Are you guys ready to party tonight?
Gachi si wanapenda kubang
Piga kelele kwa DJ Walo Bio.
mama mtu, kwani nawauma kivaa t-shirt na jeans, kwani nawauma eh? Nikimlipia kodi kwani nawakera? Kwani nawauma eh?
Kwani nawakera?
Kosea ninamsamehe, kwani nawauma eh? Kwani nawakera?
Too much money.
Oh yeah.
Champion boy.
DJ YLB International.
Yes, man.
Yeah.
Yes.
Tadami.
Yes.
Let's go, me.
Ni trendi nimeachika, si ni posti Juma Lokole. Nianze kufilisika alafu nijifanye mlokole. Yaani mimi nishindwe kula eti kisa tumeachana. Akatu kinaniblock kesho yake tunarudiana. Sema.
Go Ami. Go Ami. Go Ami.
Disco nirudishe bila demu. Nisikujigijigi sana nitaka shemu.
Awapi.
Nichume na ya kutolea hujawahi nipa gemu. Tabei na Mobeto eti ni mtu na shemu.
Awapi. Go, go, go. DJ Wallo P. Let's go. Let's go. Wow B, let's go. Let's go. Wow B, wow way. Wow way, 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 wow B, wow way. Yasema woyo, woyo, woyo. Siwasikii. Woyo, woyo, woyo. Sema Big Sunday Live. Tena Big Sunday Live. Piga makofi, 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 piga makofi.
Let's go.
Wauni piga miluzi yo. Wauni piga miluzi yo. Are you ready to party tonight, ladies and gentlemen? Little Ommy, talk to them, my brother.
Bana, ni Big Sunday Live, au sio? Mna enjoy, right? Mna enjoy, right? I like that. Bana, ni Big Sunday Live on your TV, Wasafi TV, kila Jumapili, and the party just get it started. Hapa ndipo ambapo kuna performance kali, surprises kibao, games kibao, tuna rate relax. So you wanna know more, stick around on your TV, Wasafi TV. Mimi the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, king of interviews. Niko na yule girl with Morento right here.
I'm a getler.
Ray Mshana aka the Young King Pass. Siku hizo naniita Delegate mtoto Masaki. Wabongo na mambo na mbwembwe.
Yeah.
Big Sunday Live.
Yo guys, tuko na Phoenix right now.
Na Infinix wamekuja na simu kali ya kijanja Infinix Note 11 na pia kuna Note 11 Pro. Shout out to DJ YLB International right there.
Yes.
DJ Wild.
And of course, you already know. And of course hapa kuna surprises kibao, au sio?
Yeah.
So you know what guys, kwenye big stage right now anadondoka moja kati ya wajasiriamali ambao wamepambana kutoka kwenye movie wakaingia kwenye bongo yenye flavor. Sasa hivi wamekuwa wakitoa mapokopoko manjali fulani hivi.
Yeah.
Ana trend sana kwenye social media kwa Kiingereza chake. I'm talking about Shilole.
Yeah. What? Hey, wanasema what up, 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 what, hey.
Record.
Alema. What up, what? Shilo ale mama lei, mama lei, mama. Tangu zamani sei na sakari ziki na komana movie mziki rimadi nipate tumadoti. Wote huu ni mziki, wengine tunaziki na sahau yote ya nyuma siwezi rudi. Sei we wanasema neno naambiwa mengi nayajua, Mungu ndo anatoa siwezi
kumroga najua.
Akisema naambiwa mengi nayajua, Mungu ndo anatoa siwezi. Say what? Hey, wanasema nirudi gungu, maisha shanishi na mimi
nasaka mavumba, nasema sirudi.
Wanasema nirudi gungu, maisha shanishi na mimi nasaka mavumba, nasema what? Kama na jiji la da. Na mashetani mimi, nipishe na mashetani mimi. What? Ai baba, ai mama, hey. Na mashetani mimi, na mashetani mimi.
Ai baba,
What?
Pumzi ni bure.
Sasa tatizo ni nini?
Unataka mimi unijue
ili ubaki na mimi usiku natazama
juu, naona anga na nyota,
yatima mie kusafa sijachoka, Mungu nijalie nisiweze dondoka, wenye majungu hawaishi. Twende, wanasema nirudi, maisha shanishi
na mimi nasaka mavumba, nasema sirudi na ngoma na jiji.
Sema nirudi maisha shanishi na mimi
nasaka mavumba, nasema sirudi na ngoma na jiji la.
Nipe niwafurahishe watu.
Yeah.
Machechema, machechema.
She And another one.
Nishafika na machizi. Ni club tuna bang. Tuko shilichichi gang. Kwenye hizi Wehe.
Fika pembeni.
Siwaoni top 10.
Na watoto wadogo jinsi Na tena masumu wanabaki Chum chum na waona Taka taka.
Wana taka taka. kama naka. Wewe hey. Hey hey hey.
Wameshanichokoza.
Na siwapi nafasi shishi baby nino. Wameshanikologa
mpaka waseme basi shishi baby nino.
Tena wengine wanakata, wengine wanakatika, wengine wanakata, wengine wanakatika, wengine wanakata. Nataka nione kiuno, nione kiuno cha baby girl. Just go, just come, just dance, just dance, just dance. Viuno, viuno, viuno. What? DJ, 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 DJ. Wengine tena what? Wengine wanakata, wengine wanakatika, wengine wanakata, wengine wanakatika, wengine wanakata, wengine wanakatika, wengine wanakata, wengine wanakata. What? What? Another one. Nataka mikono juu wote. It's like this. Wote tunapindua meza kibabe. Wewe, wewe, wewe. Tulika shishi bebe. Wote tena. Hey, atena pindua meza. Pindua meza. Atena pindua meza. Pindua meza. Wote na pindua meza. Wewe pindua meza. Atena pindua meza, pindua meza, pindua meza. Say what? Mimi ndo mama la. Sijali chukiza.
Nawapiga maba. Shishi fundo maka. Ale tipa na yoso tipa. Ale tipa tipa. Ale tipa. What? Huu moto wa tipa. Hey, imeshakula kwa. Na situmaza. Shishindole mwe. Shishindole mwe. Pindua meza. Watana pindua meza. Pindua meza. Atena pindua meza. Pindua meza. Tena pindua meza. Pindua meza. Vipi? Nani alisema mwanamke kibonge hawezi show? Nani? Nani? Wewe. Wewe. Tunaweza. Tunaweza sana na hatusumbuki.
Yeah, atakuona.
Shishi, pumzi bado ipo.
Bado ipo.
Uko vizuri.
Mpaka asubuhi.
Unajua nilikuwa namsikilizia Shishi kama atavuta pumzi, lakini naona kama akafanya training hivi.
Uko vizuri.
Leo huja suffocate. Hongera kwa hilo Shishi. Piga kelele kwa Shishi yake.
Kwanza mimi kwanza nimependa tu dress code ya Shishi.
Wewe.
Kimama ntilie.
Lazima kuna maana yake kwenye hii dress code. Maana yake ni ipi, Shishi?
Yani maana yake ni yani sijui hata nikwambieje.
Tuambie hivyo hivyo.
Yani inamaanisha tu kwamba ni mwanamke ambaye najiamini sana. Alafu nimedress the way ambavyo nilivyo.
Okay, kulingana na
Oh yeah.
Yes.
Na mwili.
mwili.
Yeah.
Lakini Shishi, kama ndoa imejibu hivi.
Okay.
Ya Mungu mengi. Kwani naishi na mjomba wako?
Unaona
Nakuuliza. Naishi na mjomba wako?
Kwani mjomba wake yule?
Naona kama ndoa imejibu.
Asante.
Naishi na mjomba wako?
Basi aishe.
All right.
Aishe.
Miezi mingapi sasa hivi?
Bora kama umekubali aishe.
Miezi mingapi sasa hivi?
Nitawaambia.
Oh yeah.
Hamchelei kunichomolea katoto kangu.
Hamjaenda kucheki jinsia nini kupima?
Hatuna mambo hayo.
Oh yeah.
Na lolote linalokuja inshallah.
Jina.
Atakayekuja tumepokea.
Big Sunday Live.
Time ya picture challenge kwanza kabla tujaendelea na yote, si ndio?
Yeah, kabisa. Oh yeah.
Geuka sasa kwenye screen, Shishi. Hapo kuna kapo ya Auntie Ezekiel na Kusa, pale kuna kapo ya Wolper pamoja na Rich Mitindo. Kapo ipi ambayo wewe unaikubali zaidi?
Haya ni majaribu. Hawa ni ndugu zangu. I can afford it. What can I do? What can I choose it? Jamani, auntie na Kusa wote ni ndugu zangu. Huyu unajua auntie ni mama mkwe wangu ambao hamjui. Huyu naye mtu wangu wa Kariakoo, Jacqueline Wolper Masawe, ni my friend. Sasa nafanyaje? Mbona kama mnaotaka kuchonganisha watu
Chagua moja, Auntie na Kusa, Wolper na Rich. Ipi kwako wewe inakuvutia zaidi?
wote?
Hapana. Jibu hapa ni la upande mmoja. Auntie umesema ni mkwe wako. Yule umesema ni rafiki yako. Kati ya mkwe na rafiki nani ni muhimu kwako?
Jamani. Today is a beautiful day.
Today is today.
Sasa nifanyeje? Bwana sawa, whatever. Nawapenda mimi kwanza, nawapenda wote. The couples. Lakini
Mkwe, rafiki, yupi ni bora kwako?
bana, sasa nitafanya auntie na Kusa.
Auntie na Kusa.
Yes.
On to the next one.
Lakini hizi couple bwana pamoja na wote zote zinapendeza na zinavutia watu.
Zote ushasema Auntie na Kusa.
We naye hamna nyongeza kwani?
Si ndio? Tunachagua amna.
Oh,
Okay.
Nyongeza zitakuja baadaye.
ushachagua basi. Yaani
So tunaendelea.
Aja Jackie, nimepewa nafasi ngumu, tusameheane shoga yangu.
ushachagua, tulia.
On to the next one.
Nani Jackie? Nani tena? Kuna mwingine?
On to the next one.
Yeah.
Highness.
Okay.
Kuna Jux na Vanessa, pembeni kuna Jux na Jack Cliff.
Yaani kwamba sasa kuna wale wengine mbona zilipendwa jamani?
Hata hao zilipendwa pia, lakini kapo ipi ulikuwa unaikubali zaidi?
Hii hapa Jux na Vanessa, it was amazing. Lakini zamani Jux asija akajishaua akasema nimempromote, no. It was, ajue kwamba mapito alipitia tu.
It was back then.
Asija akajishaua. Saizi hana yoyote, katulia. Kila akiona picha mpenzi anapendeza, nitasubiri. Tasubiri, utasubiri mpaka unyooke. Watu wanaendelea na mapenzi.
On to the next one.
Yes.
Hapa kuna Stamina, hapa kuna Balevo.
Baba Levo bana wewe.
Vitu vingine hata tuongee. Ni nini? Ni nini?
Highness.
Usumbue watu. Kwani nani? Mimi si Baba Levo. Stamina mshikaji wangu, lakini Baba Levo mwenzangu namba 1.
Ala. Leo marafiki wako wote unawakataa hapa. On to the next one.
Another one. Hey.
Hapa kuna shishi mwembamba, hapa kuna shishi mnene. Shishi upi unamkubali zaidi?
Now, yani to be honest, Shishi wa sasa hivi nampenda. Yani no way. Sasa nifanyeje?
Ala.
Si maisha, unajua sometime life, maisha yakiwa mazuri bwana unanenepa tu. Asikudanganye mtu yoyote. Oh, pungu, naomba nisogee au nataka nichambe sasa. Au hapa hapa.
Subiri tumalize kwanza alafu utachamba baadaye.
Ah, okay.
Kwa unamkubali shishi mnene?
Namkubali Shishi mnene. Huyo alikuwa na maisha magumu sana. Hali milo mitatu. Alikuwa na shida nyingi, madeni kama yote. Saizi yule Shishi wa pili, whatever anachotaka, akitaka kwenda kununua gari mpya anaingia tu benki.
Ala.
Maisha laini sana. Utaacha kunenepa wewe.
Okay.
Wewe unafanya masiara wewe.
On to the next one. Hapa kuna Irene Uwoya, hapa kuna Wema Sepetu.
Mnanigombanisha na ndugu zangu.
Yupi unamkubali zaidi kati yao?
Leo sijui nitasemaje. Irene wanampenda sana. Wema Sepetu nampenda sana. Kwani nyinyi mlitumwa?
Ukichagua mmoja kati yao, yupi unampenda zaidi?
Mimi nafanya I cannot. Mimi nafanya, mimi nawapenda tu bwana wote yani.
Yupi ambaye una ukaribu naye zaidi?
Wote. Sasa
Yupi ambaye unawasiliana naye zaidi? Yupi ambaye ukiwa na shida ni mwepesi zaidi kukusaidia kwa haraka?
Irene.
But on to the next one. Hapa kuna Isha Mashauzi, hapa kuna Snura.
Isha Mashauzi. Kwanza nimetoka kumsifia juzi, nampenda for real from my heart. She is a good musician. I like it. Nampenda. Yeah.
Okay, on to the next one. Hapa kuna maji, hapa kuna umeme. Kipi kwako kikikosekana kinakukata kabisa?
Umeme.
Joto.
Umeme.
Joto.
Joto mimi sasa, can you imagine? Maji. Vyote lakini vina umuhimu sana katika maisha ya binadamu. Lakini mimi naweza ngoja ni correct. Maji muhimu zaidi ujue kuliko umeme. Nilikuwa sijasoma vizuri. Nimeangalia nikagundua kwamba maji ni muhimu kuliko umeme.
Kwa kipi kikikatwa hapa kinakukata zaidi?
Maji. Maji.
Maji.
Maji jamani.
Umeme utavumilia joto.
Nitanunua hata generator. Lakini maji huwezi kuyapata kama hayatoki.
Tanki, unaona tanki.
Yes.
On to the next one. Hapa kuna Shilole ambaye amevaa dera na hapa kuna Shilole ambaye amevaa jeans.
Mwenye dela mwenzangu. Shishi mwenye
Jeans wewe usikubali kabisa. Jeans wewe usikubali kabisa.
Nazipenda. Sasa anyway, tuende kwenye jeans nikufurahishe wewe.
Hapa kuna Uchebe, hapa kuna Nuh Mziwanda.
So that one we go different, au sio? Hii hapa tunaenda tofauti kidogo. Ikitokea kucheza movie ya baba na mama, utamchagua nani hapo?
Kati ya Uchebe na Nuh Mziwanda. Unamuuliza nani tena? Unamuuliza nani?
Sasa mbona kama kuna mtu namuuliza?
Director amekupa hiyo scene.
Niko ama mume wangu yuko hapo ndio maana namuuliza, nimesema tu.
Amekwambia chagua mwenyewe.
Kasema choose wewe mwenyewe. Mimi kwa kweli wote siwataki.
Kwenye hiyo scene.
Sasa kuna sini sasa unatakiwa ucheze.
Amna sini, kwani watu wengine hawapo? Lazima. Dunia ina wanaume kibao, hapa ndani kuna wanaume kama 60 hivi. Kwa lazima huyo.
Lakini sini inamtaka Uchebe au Nuh Mziwanda.
Nimekataa, hawafai. Hamna sini, tunavunja, tunaangalia movie mpya yenye story nyingine.
Lakini ukiambiwa uchague at least mmoja uweze kupiga naye story.
Haiwezekani.
Movie tumetoka.
Hey you, hey, I'm sorry.
Story.
Poteza, weka movie mpya.
On to the next one.
Another story. Hamna anayefaa pale.
Oh yeah. You already know.
Yeah.
E bana, hii ni Big Sunday Live on Wasafi TV. That's Shishi Shilole. She roll it, au sio?
Yes.
Oh yeah.
Yeah.
So hiyo ilikuwa ni picture challenge na tunarudi after commercial break, after a short break. Kuna surprise nyingine kubwa right now kwenye Big Sunday Live.
Yeah man. Sunday love.
Are you guys ready for that? By the way, Shilole haondoki, bado yupo.
Big Sunday Live.
I told you, kuna big surprise right now kwenye Big Sunday Live. Are you guys ready kwa hii? Make some noise kwa Rich Mitindo and Jacqueline Wolper.
Yeah!
Shilole, please have a seat right here. Have a seat right there.
DJ YLB International.
Oh mama de.
Tan mafioso. Si está con alguien es porque es muy poderoso.
Hey.
No le gustan los gangster falsos. Está muy dura para tener atraso.
Hey.
Mil sellos carga en el pasaporte. Tan chimba que ya no hay quien la soporte. Tiene su ganga, tiene su corte.
Sikilizia kwa hapa mwanangu.
Y la respetan toditos de sur a norte.
Ah.
Why black?
Mambo vipi wanangu? Okay. Me, I love
Tulieni, kuna jela.
Kuna swaga guys, tulieni.
Ehe.
Mimi kwanza napenda black sana sana. Napenda black mno. Hata ukiangalia nguo zangu nyingi ni black za red carpet na sehemu maalum kama hii. Huwaga napenda black kwa sababu kwanza black inaficha ubonge. Alafu black nafikiri kwa usiku ni nzuri, inang'aa, inawaka kwa mimi ninavyoona kwa upande wangu.
Oh yeah.
Okay.
I like that. Na siku zote unasema mtu anaovaa black anajiamini sana.
Yeah.
Ah.
Rangi nyeusi na inaonyesha ni kwamba ni mtu ambaye anajiamini. Kwa hiyo nadhani hamkatai mtu.
Na black haikatai mtu.
Yaani ukiangalia red carpet hapa leo kuna Mlimani City, piga suti la black bovu kali.
Sasa unajiuliza baba anashona, mama anashona. Huyo P itakuwaje?
Wewe. Wewe.
Yaani huyo P itakuwaje?
Atapoa yule mtoto.
Ah, tulia. Tulia.
Sio umeelewa eh?
Yes. So Wolper, karibu sana kwenye Big Sunday Live.
Yeah man.
Rich Mitindo, karibu sana kwenye Big Sunday Live.
You already know.
Yeah.
So we got Baba P na Mama P. Au sio? So guys, tuko na Wolper, tuko na Rich Mitindo pamoja na Shilole kwenye Big Sunday Live. And right about now ni time ya game, au sio? Na game yetu leo ataicheza Shilole pamoja na Wolper. Then tunaenda kufind out mshindi ni nani, au sio? You already know.
Yeah.
Let's go. Let's do this.
Yeah man.
And if you're licking a fight, I saw me to look. Gelato honey, oh baby, sumo yo di di di. Baby, gonna gonna.
Hey, hey.
Waka waka when you enter Malicha. Baby, gonna gonna.
Yes, in Big Sunday Live on Wasafi TV. I told you right about now ni time ya game, au sio? Na game yetu leo ataicheza Wolper pamoja na Shilole. It's funny though. Na mshindi ataondoka na simu mpya ya Infinix Note 11.
11.
Uzuri wa hii hapa simu ina AMOLED display, yani 6.7 Full HD, display yake iko clear. Uzuri wa hii hapa pia display inasaidia hii simu kuweza kukaa na charge kwa muda mrefu. Pia hii simu processor yake ni G series, yani G96, kwa hiyo ina uwezo wa kuperform sana. Tunataka kuona nani hapa ni G96, ni Wolper au ni Shilole. Game time right now, mshindi anaondoka na Infinix mpya. Hii hapa ni Note 11. So, acha niwape instructions kidogo kuhusiana na game ambavyo inaenda, au sio?
Yeah.
Hapa bana tuna hii hapa football, mpira wa miguu. So I think tutasimama hapa, right? Alafu I think tuweke kidogo kama so hapa kuna goli la basket, au sio? So nyewe mtasimama hapa kwenye at least hapa kwenye hii hapa line, alafu unatakiwa upige mpira kwa mguu mpaka mara 5. Kila mtu atapiga mara 5, then tutaona ni nani ambaye ataweza kupatia mara nyingi zaidi. Yule ambaye atakayepata mara nyingi zaidi ndo ataibuka mshindi.
Rich alichokifanya kwanza unaweza unapiga kwa mguu. Kwanza kamwangalia Wolper chini, akaona mama unaweza kweli na hicho kiatu.
Ushauri wako ni nini?
Bora warushe.
Masharti ya game ni kupiga kwa mguu, au sio bana? Tuone hapa.
Labda Tambo jaribu kidogo waonyeshe jinsi ya kucheza kidogo.
So, kwa nini wewe usiwaoneshe?
Mimi watu na wewe.
Waoneshe wewe.
Hapo mimi naipenda sana hiyo bato yenu.
Awapiga kidogo. Eh?
Kwa nini wewe usiwaoneshe?
Hiyo bato mimi ndo naikubali.
What's ndo unatoa instructions au?
Sasa na mimi nimekuchagua wewe au? Mimi ni G96 wewe.
Mimi naipenda sana hiyo
Aya, twende
Mimi ni
bato yenu.
Tambwe.
G96 wewe.
Tambwe.
Tambo mwenyewe anaona hapa.
Hivi vitu ni rahisi sana hivi.
Kweli? Sio kweli.
It's so good though, lakini nimejaribu, au sio?
Yeah.
Hii game bana ni kwa ajili ya Game kwa ajili ya Shilole na Wolper.
Wolper, kwani kuna jambo unataka kuzungumza?
Yeah, unajua hiyo game ya kitoto sana. Yaani ni rahisi sana. Ila hatujajipanga kuvaa suruali na sisi ni watoto wa kike tumevaa nguo kama gauni hivi. Ukifanya hivi, you know.
Vitu vinaonekana.
Yeah, hivyo lakini sio game ndogo, sio game kubwa.
Unataka game gani wewe?
At least mikono mngeongeza labda.
Mikono sawa. Omi waweke ila wapange hatua za kusogea.
Mikono will do. Sawa.
Ni sawa.
Hapa, hapa. Au sio?
Sogea pale pale mbele.
Hapo mbali.
Yes.
Pale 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 mbele.
Pale pale.
All right. So mtatumia mikono, tarusha mara tano, yule ambaye ataipata points nyingi ndio ataibuka mshindi, au sio? Shilole, you good for this? Iko poa hiyo?
Yes.
Kizazi, au sio?
Whatever.
Whatever. Wolper,
I'm good.
au sio? Anaanza Wolper, anaanza Shilole.
Tianze Shishi.
Okay, Shilole unaanza, au sio? Unasimama hapa, unarusha mara tano. Let's go.
Asante. Mama P, twende. Ah, ni mpaka amalize. Okay. Shishi raundi ya kwanza kakosa.
Yeah.
Ya pili hiyo.
Ya tatu hiyo.
Yeah. Tunaenda ya nne sasa hii.
Ya nne hiyo, eh?
Raundi ya tatu, bado mbili.
Ya mwisho.
Ya mwisho, au sio?
Ya mwisho.
Yes.
Shishi kweli? Ah.
Okay. Shilole amemaliza zote za kwake tano. Hold up, LB. No, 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 no.
No, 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 no tena.
Nani? Hey, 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 hey.
Mic yake hii hapa, au sio? No, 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 no.
Shilole usilete ubishi. Ni raundi 5 tu.
Listen kwa
Labda huenda pia akikosa na huyu
Nilikuwa najaribu. Najaribu.
Haya, hiyo ni round ya kwanza.
okay.
Tunajaribu raundi ya kwanza najaribu, nimejipima.
Round ya kwanza.
Okay.
Sawa. Twende kwa Wolper sasa
Tumwachie Wolper kwanza.
Sawa.
Easy, easy.
hivi naye. You already know. Let's go.
Mama P, hizo mbwembo ulizoanza nazo alafu da.
Mama pia anaambia tulieni, zoezi dogo tulia.
Jamani. Kwanza kaudundisha chini. Jamani.
You already know. Let's go. Round itafuata mimi na Mshana. Ya pili hiyo.
Ah, Jackie amesogea, Jackie amesogea. Jackie amevuka mstari.
Anaenda ya tatu hii. Anaenda round ya 4 sasa. Round ya 4 hiyo.
Ehe. Hello.
And then anaenda round ya mwisho sasa.
Mama pia amesema huu mchezo mimi nishacheza sana.
Yeah.
Yeah!
Make some noise kwa Jacqueline
Bado sijamaliza moja.
Tena
Wolper.
Hold up, hajamaliza moja, si ndio?
bado moja.
Ile ilikuwa ni ya 5.
Really?
For sure.
Oh yes.
Yeah. Nadhani ilikuwa ni bonus, right?
Eh?
Ilikuwa ni alishapiga round 5.
Shishi, Shishi una
Okay, so amepata ngapi?
Katika round 5 amepata 3 zote.
lolote la kuzungumza?
Amepata tatu, au sio?
Jamani, maiki ya Shishi iko wapi? Maiki ya Shishi iko wapi?
Hiyo.
Anayo hapo pembeni yake.
Shishi, una lolote la kuzungumza?
Ndio.
Tukupe chance nyingine tena.
Yes.
Tukupe viatu virefu?
Done deal mwanangu, done deal.
Done deal bwana.
Sasa tukupe viatu virefu?
Nataka tujaribu jamani, mbona kama hatuelewani?
Maana inaweza kuwa sababu
Ukasema labda ni
Hapana.
kwamba oh, Wolper akawa mrefu kwa sababu ya viatu.
mrefu.
Tukupe high heels.
Hapana.
Shilole umeshindwa kwa ukweli.
Sio kweli.
Ni kweli.
Done deal.
Sio kweli.
Oh.
Tunasema hivi, mtu akisema kwamba kulikuwa kuna vizuizi anavijua, kwani kuna shida?
Eh.
Si tumesema turudie?
Kuna kizuizi gani?
Mimi nataka nirudie.
Lakini round zako tano zilisha, si ndio?
Ndio zilikuwa za majaribio.
Mbona Wolper hazikuwa za majaribio?
Mbona Wolper kwake haikuwa?
Mpeni mtu nafasi.
Sasa itakuwa ngumu kuweza kudetermine mshindi ni nani. Nani kujua in Phoenix ni nani?
Tutarudi tena.
Kwani Wolper,
Tutapewa tu.
Eh?
hebu ongea kuhusiana na mpe.
Wolper anasema mpeni.
Sababu mshindi ni mmoja, au sio?
Ni kweli
Wolper anasema mpeni. Wolper anasema
Okay.
mimi nasema hivi,
mpeni.
Okay, sawa, mpe tano, mpe tano.
tunaturudie.
Okay, jamani,
Wolper
Tumpe ngapi?
Wolper
amekubali mpeni.
Tumpe ngapi?
amesema apewe raundi nyingine tena.
Tatu? Tatu zinatosha?
Hizo hizo
5,
Tatu.
tano.
3, 5.
5. Tusimnyime, tusimpunje haya.
Au mnasemaje?
Gosh.
Heels uhitaji.
Tujaribu.
Heels uhitaji.
Haya.
Ili hapana, nitaanguka. Baada ya kushinda naweza nikaa tayari ni mgonjwa.
Haya, twende sisi. Twende sisi. Haya. Nafasi nyingine tena jamani, upewe nini tena? Jamani, ameomba tena raundi nyingine. Haya, twende.
Aha.
Ya pili yo.
Ya tatu.
Ya tatu yo.
Ah, endelea.
Wananijua mimi ni number one. Control manonga zidani. Hii flow amuonekani. Sawona ma kunjani. Aibo ai kidogo. Asubuhi kachai.
Raundi ya nne hiyo.
Aibo ai kidogo.
Bado hujalipa hata nusu.
Asubuhi kachai muhogo.
Tuendelee.
Bado raundi moja.
Sawona ma kunjani. Aibo ai kidogo. Sawona ma kunjani. Aibo ai kidogo.
Jamani, then the round is over. Katika raundi tano, Shilole umeshinda moja.
Moja.
Si mbaya lakini umeambulia.
Wolper
Anarudi.
anarudi tena. Tena.
Ya sawa, tuendelee.
Okay.
Let's go DJ Wallo B.
Wananijua mimi ni number one. Control manonga zidani. Hii flow amuonekani.
Aya, Shilo ushalipwa la kwanza hilo.
Sawona kunjani. Aibo ai kidogo. Asubuhi kachai muogo. Aibo ai kidogo. Asubuhi kachai muogo. Sawona ma kunjani. Aibo ai kidogo. Sawona ma kunjani.
Shishi. Bado una lolote tena? Bado.
Kidogo.
Bado hujakubali. Mbili. Aya, ndio umefanya kufunge zote tano sasa.
Ya tatu hiyo.
Shishi unataka ufungwe zote sasa.
Turudie tena.
Maana mwanzo uliachiwa.
Shishi tulia. Umeyataka mwenyewe Shishi.
Okay. Ndugu mshiriki, una lolote la kuzungumza?
Yeah.
Hiyo ni raundi.
Kwa kweli kuna uhujumu.
Kuna namna ndugu yangu. Ongea na mic.
Sawona ma kunjani.
Yes.
Yeah. All in all, kwamba ushindi unaenda kwa Wolper. So make some noise kwa Jacqueline Wolper yo
You already know.
Ala!
once again.
Kwani unafikiri watu walikuwa wanaelewa unachoongea? Walikuwa wanafuatilia lililokuwa linaendelea hapa. Hapa.
Yeah man.
Baada ya ushindi.
Ko Shilole amekubali.
Wananchi walichokuwa wanashangilia ni kingine.
Kuna unasemaje wewe?
Shishi.
Sijakuelewa. Mimi nimekubali jamani. Kwanza Jackie anajua tumecheza sana wote netball. Mimi sikuwahi kucheza basketball. Ila kwenye netball Jackie anajua mimi ni mtaalamu kiasi gani.
Oh yeah.
Yes. So ushindi ni wake, nimekubali 100%.
Bila kinyongo.
Kwanza amenishinda kwa sababu ya mrefu na amevaa high heels.
He he.
Kama inawezekana game irudiwe tena next week akiwa hana viatu virefu na asisogee nyuma, asimame pale pale.
Ah. Oh yeah.
Ila nikupongeze shoga yangu. Sema hiyo simu tutatumia wote. Ah, haiwezekani.
Oh yes. So mshindi kwenye game ya leo kwenye Big Sunday Live ni Jacqueline Wolper. Hongera sana. Anajipatia simu kali, simu ya kijanja, na hii simu tunai unbox leo hapa hapa kwenye Big Sunday Live, au sio? So hii simu nikuelezee kwanza sifa zake. Hii simu ina kamera ambayo ni 64 megapixel, yani ina uwezo wa kupiga picha yenye mwanga mzuri, yenye quality ya hali ya juu, alafu pia ina zile AMOLED display, yani display yake ni 6.7, kwa hiyo ni full HD. Uzuri pia ni kwamba processor yake ni G series, yani ni game series. Kwa hiyo hata baadaye P nini wewe mwenyewe zile games zinaweza kawa zinamfaa, na vile vile inakaa na charge kwa muda mrefu sana kwa sababu miliampere yake ni 5000, yani uwezo wa betri yake ina miliampere 5000, kwa hiyo inakaa na charge kwa muda mrefu. Unaweza kuwa unajiuliza swali, sasa hii simu ina uwezo mkubwa wa picha, ina uwezo mzuri wa video, inacheza games kwenye uwezo mkubwa, lakini vipi kuhusiana na storage? Ina GB 128 za memory. Kwa hiyo uwezo pia wa kuhifadhi zile videos, pictures ni mkubwa, na pia unaweza kuweka memory card kama unaona 128 GB inaweza isitoshe and stuff like that. Lakini kamera yake ina zoom mara 30. Kwa hiyo ina uwezo wa kuzoom mbali kabisa, ni hata mtu akiwa wapi. So hii tutai unbox leo hapa hapa kwenye Big Sunday Live, au sio? Mshana, inabidi tuanze kui unbox right now. Sasa mimi inabidi niweke mic chini, alafu utaanza kufungua kuona hii simu pia inakuja na nini humu ndani na rangi yake. Maybe inaweza kawa black kama nyinyi ambavyo mmevaa leo mmependeza, I don't know.
You ain't know.
Au black pia inakuwa inafaa vizuri na white.
So let's find out, au sio?
Yeah. Wakati una unbox hiyo, tupate kama ka selfie hivi. Eh bwana, wanangu wa Big Sunday Live ni aje? Piga kelele. Kama unapenda Infinix weka mikono juu. Put your hands up right there. Put your hands up. Let's have a picture.
Wow, umesema nice. Ongea na mic tu hapo, haina noma. Hold up a little bit, hold up. Umesema nice, yeah? You love it.
Nice. I love the color.
Hii ndo simu ambayo umejishindia. You love it, huh? Rangi fulani vya kizazi, ishike tu.
Color nzuri.
You already know. So hivi ndivyo ambavyo ukifungua kwa mara ya kwanza kwenye box, simu inakuwa kwa juu hapa. So let's find out pia ndani ya hili box kuna kitu gani, right?
Tada. Izingane zigcwele, iskem sami siphelele, cela ningithelele noma yisavana nyana. Izingane zigcwele, iskem sami siphelele.
Eh bana, humu ndani kwenye hili box la hii simu nimekutana na kama dola fulani hivi. Welcome to join club, something like that. Kama dola moja fulani hivi. Nadhani hii inaweza kawa kama warrant card or something, na vitu vingine hapa anavyo Rich Mitindo. Yes, Baba P, humu ndani kuna cover, as I told you, black. Merock black, so kuna cover black moja kali sana. I love this cover ya kizazi sana. Baba P, unaweza ukawa unaendelea kuihold hiyo ndani, lakini pia inakuja na warrant, alafu pia warrant yake ni ya muda mrefu sana. Pia ina car care, kwa in case kama itatokea kuna tatizo lolote lile, unaweza ukapeleka kwenye car care na jamaa wakaifix tu. Inakuja na fast charger ambayo inachajisha simu yako faster, na vile vile inakuja na kipini hiki hapa cha kuwekea chip, cha kuwekea line, na pia inakuja na earphones kali za kizazi zina mziki mzito pamoja na USB cable kwa ajili ya kucharge na kutransfer data. So you already know. Hongera sana. Baba P, please hold this. Au sio? Wewe ndo gentleman, man. Unajisikiaje kuipata simu mpya ya Infinix Note 11? Jacqueline Wolper. Hold for her.
Actually ni najisikia vizuri kwa sababu ni game sio ya kutoa jasho tu. Kuna kifutio jasho. Kwa hiyo I love the idea sana tu. Kwa hiyo nimefurahi na nitawapa majibu. Si unajua mimi sio mchoyo wa fadhila, eh? Nitawapa majibu na kama ni majibu mazuri nitakuwa balozi.
Oh yeah.
Okay.
Oh, kali sana hiyo, yeah.
I like that. Kizazi sana. Hongera sana by the way, hii ni Big Sunday Live. Everything we do, we do
We do it
We do it
it big,
big.
big.
au sio?
Yeah, man.
Shilole pia asante sana kwa kushiriki kwenye hapa game pamoja na performance yako kali na show kali. Hawa ni mashabiki zako, wamekuwa wakikusupport muda mrefu sana. Anything you wanna share kwao, chochote kile ambacho unataka kuongea nao?
Let me tell you something about my fans. Yani nawapenda sana. Endeleeni kunisapoti timu yenu nzima hii ambayo mnapambana nayo, Mungu anawaona. Mnasaidia watu wengi wengi wengi. Kuna wasanii wengine walikuwa hawaonekani, lakini kupitia platform hii wanaonekana. Mungu awabariki. Sina cha kuweza kusema kwa kweli. One love.
Love ya kutosha.
Oh, yeah.
Guys, please give it up. Shangwe ya kutosha kwa Shilole. Thanks for your time.
Bila kusahau
Yes.
shout out nyingi sana ziende kwa mume wangu because he give me happy every time. That's why unaniona niko hivi, nina raha nyingi.
Tunaona.
Ananipet pet muda wote. Sio lazima uwe na mwanaume tajiri. Sio lazima.
Pia atapata mdogo wake.
Na nyie wanawake sio lazima muwe na wanaume tajiri. Mwanaume ukiwepo naye yoyote, kikubwa maelewano.
Kabisa.
Huyo tajiri unamtoa wapi? Mwenzie tajiri ana tajiri mwenzie. Pambana na mtu wako uliye naye. Si eti eh? Basi mimi nawapenda sana, Mungu akawabariki katika maisha yenu.
Pia atapata mdogo wake soon.
Kizazi sana.
Huh?
P atapata mdogo wake soon.
All right.
Shishe, mbona kuja nikuache kwanza. Nitakujibu siku nyingine.
You already know. Yeah. Thanks for your time, Shilole, kwa kudondoka right here kwenye Big Sunday Live on Wasafi TV. You already know. Au sio? So guys, when we come back actually tutakuja kumalizia story na Jacqueline Wolper na Rich Mitindo kwenye Big Sunday Live. Do not go anywhere. Stick
Oh yeah.
Oh yeah.
around.
Big Sunday Live.
We back. Tuko na Rich Mitindo, Baba P pamoja na Mama P, Jacqueline Wolper kwenye Big Sunday Live.
Yeah. Oh yes.
Guys, please once again make some noise for the beautiful couple right now.
Oh. Yeah man.
So now tupige mastori, au sio? Rich Mitindo ni aje? Uko poa kizazi?
Ya, niko poa.
Unajisikiaje kuwa dad, kuwa Baba P?
Kiukweli na enjoy sana.
Oh yeah?
Yeah.
Kizazi sana. Una enjoy hiyo?
Na ni mtoto wako wa kwanza, si ndio?
Ya, mtoto wangu wa kwanza.
Okay, that's a blessing.
Okay.
Mtoto wa kwanza na Wolper. Zali hili unajua na Professor Jela ongera zali la mentali ndo hili.
Yeah.
Hongera by the way.
Asante sana.
Yeah. Wolper, mimi nataka kufahamu kitu gani ambacho kimebadilika kwenye maisha yako baada ya kupata mtoto, kuwa mama, kuwa na familia, tofauti na mwanzo ilikuwa tofauti. Ni nini sasa hivi unavyokuwa mama na family, uko na mtoto? Nini kimebadilika?
Okay, asante. Kilichobadilika ni time. Zamani nilikuwa nalala muda naotaka, naamka muda naotaka. Lakini sasa hivi mtoto ndo ana control time yangu kwenye kuamka na kwenye kulala.
Yeah.
Lakini pia mbali na hapo nilikuwa na masaa mengi sana ya kuwa kazini, lakini kwa sasa hivi masaa ni machache.
Yeah.
Yaani nitaenda masaa machache, nitajua kabisa muda huu labda pia nahitaji kunyonya.
Yeah.
Kwa ni time tu ndio imechange.
Ndio imechange.
Lakini pia mbali na time, vitu vingi ambavyo havielezeki, lakini kikubwa time na happiness ya mwanzo na happiness nilionayo sasa hivi ni tofauti kabisa.
Oh yeah. Una furaha sana.
Yes.
Baba pia ana play part gani kwenye malezi ya mtoto na kukutreat wewe vizuri? So many times naona anaweza kawa na take care ya mtoto, anambeba badala hiyo kazi labda ungeifanya wewe, na sometimes hata wewe anakusaidia baadhi ya vitu, anaweza kaja akakufunga viatu, akakubebea handbag na nini. Such a gentleman right there.
Yeah.
Ni mtu wa namna gani kwako Baba P?
Actually Baba P kwanza ni mtu, si nimweke katika engo gani, lakini ni mtu mwema sana kwangu.
Yeah.
Ni gentleman kwa sababu mtu ambaye anampa mwanamke wake kipaumbele ni gentleman. Lakini pia mtu ambaye anamsapoti mwanamke wake hata kwa kipato chake kidogo, huyo ni gentleman. So sometimes kama kwenye kulala ananiambia, da, Mama P, ngoja nikusaidie, kalale.
Oh.
Yeah. Tena sasa hivi wakati ameanza kula P ndo na enjoy zaidi kwa sababu sometimes anaweza kaa yeye anaangalia TV, anaangalia movie,
Kali hiyo.
Yeah.
yuko na mtoto. Kwa hiyo mimi nalala at least 3 hours, anakuwa ananisaidia.
Mhm.
Lakini tofauti, unajua mwanaume mwingine anaanza, usi mwanamke ndo kazi yake.
Mhm.
Kwa hiyo for that nashukuru kwa kweli, namshukuru kwa hilo, kwa kuona kwamba tunatakiwa tusaidiane.
Wow. Wow.
Mm.
Sio watu wote wanaona kwamba tunatakiwa tusaidiane. Yaani mwingine sometimes anakuachia wewe, yani kwa sababu wewe ni mwanamke.
Okay. Okay.
Yeah.
Baba P, Mama P ameelezea experience yake baada ya kupata mtoto, ni vitu gani ambavyo kwa upande wake yeye vimebadilika.
Yeah.
Amesema kwamba muda ndo kitu kikubwa ambacho amekigundua kwamba kimebadilika baada ya kumpata P. Kwako kama baba, ni vitu gani ambavyo vimebadilika baada ya kumpata P, baada ya kumpata mtoto wewe na Wolper?
Vitu vingi sana kiukweli. Cha kwanza, hata nikiwa kazini nawaza kwamba nina familia. Inabidi niwahi kurudi nyumbani. Ile time na marafiki, inabidi marafiki pia niwape time. Kama tuko tunaona kila siku, nimewapa sasa hivi labda kwa wiki zina siku 7, nawapa siku 2 kutana na marafiki, ila najali sana familia yangu. Namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Kwa upande wako pia naye ni muda.
Ya, kiukweli kwa sababu wanasema ipe muda familia yako, kwa sababu ndo kila kitu, kwa sababu ndo wanakujua.
Wow, such a gentleman. Yeah. Hongera kwa hilo.
Okay.
Asante.
Wolper, kwenye bio yako ya Instagram pale umefuta kila kitu na kuacha jina lako tu. Watu wengine wanajiuliza kwamba sasa hivi Wolper kwenye movie, kwenye tamthilia ndo basi tena, sasa hivi umestick tu kwenye upande wa biashara na watu hawatakuona tena kwenye movies au kwenye hizi tamthilia, kwa sababu kumekuwa kuna tamthilia nyingi ambazo zimekuwa zinaendelea na watu wengi sasa hivi hawakuoni ukifanya hicho kitu. Umeshaachana kabisa na mambo ya uigizaji, sasa hivi una focus na biashara, na ndio maana umefuta pale kwenye bio yako kila kitu ambacho kinakutambulisha.
Hapana. Kwanza kabisa movie ndio kitu ambacho kimenitambulisha mimi kuwa Jackie. Lakini pia mbali na movie kunitambulisha, ni kitu ambacho nakipenda na ndio kitu ambacho pia kwenye upande wa kipato ni upande wangu wa pili kutoa biashara, nafanya series, umeona, nafanya movie. Lakini pia good news, nilikaa na mwenzangu Baba P, tukawa tumeandaa the real story ya maisha yake. Tulikaa na mwandishi the real story ya maisha yake na the real story ya maisha yetu yangu mimi, na mpaka tulipofikia, tulipokutana, tukaachana, tukarudiana tena. Kwa hiyo we have a true story ya maisha yetu ambayo tunakuja nayo, lakini bado hatujajua kwamba tutaweka kwenye YouTube.
Okay.
Tulikaa na Seven, yani meneja wangu, akawa anashauri kwamba tuweke kwenye YouTube, lakini kwa tukakaa na Kwisa akasema kwamba hii platform ni nzuri sana, kwa hiyo tutafanya maybe labda kwenye TV, alafu baadaye msiingie mkataba ambao ile TV itawanyima kufanya sehemu nyingine.
Okay.
Kwa hiyo ndo tunaangalia. Tumeshaanza baadhi ya scene za vijijini ambao baadhi ya picha nafikiri nitatoa kwenye birthday yangu tarehe 6.
Okay, hiyo itakuwa kama reality TV show.
Yes.
Okay.
Yeah.
Nice.
Inahusiana pia na nafasi ambayo Sallam SK Mendes ana play kwenye hiyo deal, kwa sababu wewe na Sallam SK mnaitana partner.
Ya partner ni kwa sababu hata yani vitu vingi nakuwa namshirikisha. Yani ni mwanangu sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo hata nikiwa na idea namwambia hivi na hivi, kwa ana michango wake.
Oh yeah.
Lakini sio kwamba partner tunaoitana partner kwa ajili tu ya nini. Lakini vitu vingi huwa namshirikisha, ananisaidia ushauri hivyo.
Okay.
Oh yeah.
Kuna kitu ambacho ulikiandika juzi kati kama siku 2 3 4 zilizopita kwenye page yako ya Instagram, Insta story. Ulikuwa na ujumbe fulani mrefu sana na ilikuwa inaonekana ni kama kuna watu walikuwa wamekuletea maneno fulani hivi kuhusiana na mahusiano yako wewe pamoja na Baba P. Na ukaenda pale Insta story na ukaelezea kila kitu. By the way, ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea? Ni watu gani ambao walikuja kufuata kuelezea issue ambazo zilikuwa zinaendelea za Baba P?
Okay. Actually kuna mtu aliandika, kwanza aliweka kabisa kwenye YouTube channel yake. Na kiukweli hiyo ni Tanzania tu nimeona. Yaani unaweka kitu ambacho huna uhakika nacho kwenye YouTube channel yako.
Yeah.
Kwa wengine ni kesi kubwa, unajua.
Kabisa.
Yeah.
Unamlipa mtu kwa sababu mimi naweza nikaweza kustahimili kile kitu ulichokiandika. Lakini vipi wazazi wangu, muona kama hivi sasa hivi na mwenzangu, vipi upande wa wazazi wake?
Yeah.
Unajua upande wa wazazi wa mwenzangu hawajazoea mambo ya social media nini.
Yeah.
Lakini sasa hivi mimi kwa wazazi wangu kidogo at least, kwa sababu kuna vitu sometimes vilikuwa vinaandikwaga na wanaona mbona Jackie alikuwa hapa juzi, you know? Kwa hiyo tayari wanaanza kuzoea. Na mimi mwenyewe binafsi nimezoea. Lakini vipi kuhusu wazazi? Kwa hiyo nikawa nimepanic. Umeona? Nilivyokuwa nimepanic ndo nikaandika vile, unajua hasira mimi pia na moyo wa nyama na maumivu pia.
Yeah.
We mtu uambiwe kitu kikubwa, mwanaume wako kafanya sa, mbona I respect this man, unajua baba mtoto wangu namrespect sana,
Yeah.
Yeah.
ana password za simu zangu na nini, you know, vitu kama hivyo. Basi nikakasirika, nikabadilisha ma password kwenye simu yangu, you know?
Oh yeah.
Yani hasira. Baadaye mwenzangu nikapanic, nikaandika of course. Baadaye mwenzangu akaja akakaa chini na mimi sana. Woga Baba P ni mtu kama, yani kama mtu mbabu, yani mambo yake ya kushauri, yani
Mtu mzima fulani hivi.
Busara.
Waraka mrefu.
yani anakushauri akikaa na wewe yani mwenyewe una lakini unajua kaniongea ukweli.
Busara.
Hebu ngoja nibadilike.
Oh yeah.
Anaambia wewe Mama P, unalala na mimi, unaamka na mimi. Au kuna siku gani labda nimeshakurudia asubuhi, au kuna siku nimelala nje, au nikamwambia sio tatizo. Yaani wanaume nyinyi ni dakika 5 tu mnakuwa Mmemaliza. Kwa hiyo akanipa waraka, akanielewesha, nikaelewa. Lakini pia mbali na hapo nikaja kugundua tayari mimi nimeshakuwa mtu mzima, nimeshakuwa mama.
Mm. Mm.
Ule utoto utoto wasema na paniki, nasema namwacha mtu wangu naenda kwa mwingine, you know,
Mm.
Umeshapita hiyo hatua.
nimeshapita hiyo hatua. Kwa hiyo nikasema no way, huu muda wa kuanza tena kuanzisha mahusiano mapya. Sisi tushafika hatua, yani bado kitu kidogo sana.
Mm.
Kwa hiyo kwa nini, you know? Kwa hiyo na yale maneno yake aliyokuwa amenipa nikamsikiliza, you know, hivyo.
Yeah. Okay.
Lakini niliumia nilipopewa yale maneno. Na mwenzangu akanielewesha, nikaa kwenye normal.
Ilikuwa ni kitu gani ambacho kimeandikwa YouTube?
Kilichoandikwa mwanzo hakiniumiza kwa sababu hakikuniumiza kwa sababu niliwekwa na mimi.
Mm.
Kwa hiyo nikasema hii
Wote wawili wanawataka.
yani no, nimeambiwa kwamba mimi nimeenda kumfumania.
Mm.
Mimi lini? Kwa nikapotezea. Umeona? Kwa sababu mimi nilihusishwa.
Okay.
Yaani kama wewe Omi unaambiwa Omi bwana kamfumania mke wake.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Alafu bwana Omi si akapigana na yule mtu akapigwa. Sasa wewe ulikuwa kwanza yani haukuwepo hujui.
Hata haukuwepo yani. Ndo kwanza unaambiwa.
Mimi nikamuuliza, nikamwambia wewe au kuna mama P mwingine? Unajua sometimes kuna wale ma side chick, yani michepuko, anajifanya main, yani kuliko hata wewe mwenyewe main, unajua.
Oh really?
Kwa hiyo nikasema au kuna main mwenzangu uko nje. Kamkuta Baba P na nani ki children afu akaanzisha, ehe, umeelewa?
Ndo kaanzisha hilo varangati.
Kwa hiyo mimi nikanaambia au labda nikaanza tena kumind.
Yeah.
Au kweli inawezekana kuna main mwingine huko nje kaenda kumfumania Baba P, watu wakajua ni mimi. Kwa hiyo story kama hizo kiukweli, mimi natoa tu fundisho na wazo na onyo kwa watu wa mitandaoni.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukiona watu wako happy, wame move on na mambo yao na maisha yao, msiwaumize.
Okay.
Kausha.
Baba P, tetesi za wewe kuonekana kama vile unamchepuka hivi na nini, Wolper amekuja amekufumania.
Yo.
Ni kweli una mchepuko au ni aje?
No, mimi namwambiaga mke wangu, namwambia watu wapende wakiona watu wanapendana.
For sure.
Kiukweli, kwa sababu mimi na huyu tulipewa mwezi, hatuwezi kuvuka hata mwaka. Nao tuna miaka miwili kwenye serious relationship yetu.
Na mtoto ya.
Na mtoto juu, Mwenyezi Mungu atubariki. Nikamwambia mimi pia huko nyuma nilikuwa na watu. Yeye mwenyewe huko nyuma alikuwa pia na watu, yani na mtu. Mimi mwenyewe pia nyuma nilikuwa na mtu. Sasa watu hawapendi. Unaona sasa?
Yeah.
Kuna watu hawapendi kuona mimi na Mama P.
Yeah.
Walikuwa wanatupa kama hivyo mwezi. Mungu kasaidia sasa hivi tuna miaka. Mimi namwambia Mama P kila siku, kuna watu wanalipwa kwa ajili ya kuwachafua watu. Nikamwambia mimi ningekuwa nakaa mbali, wewe unakaa mbali. Ukiletewa maneno labda ndo ungeamini. Mimi nikitoka kwenda kazini asubuhi, yeye ndo ananiona.
Yeah. Okay.
Nikirudi nikijifunika shuka la usiku, yeye ndo ananiona.
Yeah.
Simu zangu ziko hapo, namwambia ningekuwa nafanya kitu kibaya ungejua. Kwa sababu mtu anayefanya kitu kibaya ukimwangalia tu anashtuka. Nikamwambia kuna siku labda mimi nilikuwa naumwa, ukaniambia mume wangu mbona leo kama uko sawa? Kama ningekuwa nakufanyia vitu vibaya ungenijua tu.
Yeah.
Unaona? Sasa yeye Mama P kiukweli vile vitu vilimuumiza walivyoandika mtandaoni.
Yes.
Nikamwambia Mama P, huyu mtu anayeandika hata hatujui, hakujui wewe, anijui mimi. Kwa nini unamwamini? Akasema hapana, wewe utakuwa na mtu main tu uko nje. Nikamwambia wewe watu wanakujua, wangekupiga picha tu wasingeacha.
Mm.
Kwa sababu hiyo ni training unajua.
Yeah.
Mm.
Mama P anakuja kufumania.
Yeah.
Lazima ungemuona yule mtu, yani yule mtu wangempiga picha Mama P zingeenea.
Yeah.
Nikamwambia yani sio kazi, isingekuwa kazi ngumu hivyo kupiga picha.
Cool. Yes, yes.
Sasa kingine nilichomwaminisha kwamba hivi vitu sio vya kweli.
Yeah.
Nikamwambia kama unaamini vitu vya ukweli, muulize huyo. Alimfuata yule mtu akamuuliza, hivi vitu ni kweli? Yule mtu akamwambiaje? Niamini ni kweli. Akamwambia okay, naomba nitumie picha. Ujali mjibuje? Kama unataka picha unanipa shilingi ngapi?
Ala.
Haki ya Mungu atakuonyesha message ndiyo.
Kumbe biashara.
Nikamwambia unaona watu wanatengeneza vitu ili wapate hela.
Washajua jinsi gani ya kukutumia wewe. Kama ukijaa tu ya mtu unamtumia milioni sasa hivi, anakupigia kalenda, unamfanyaje?
Oh yeah. Oh yeah. So Baba P, kwa kifupi sana, wewe unasema una password za Wolper, naye pia anashika simu yako na password.
Vitu kama hivyo.
Ulishawahi kukuta issue kama hizo kwenye simu yake na Wolper pia kukuta issue kama hizo labda ana chat na mwanamke mwingine, kwa kifupi sana?
Kiukweli hapana, mke wangu namwamini sana na yeye ananiamini sana, tunapendana. Issues zinakuja labda wale watu ambao sisi tunaweka namba zetu za biashara. Kama hivyo watu kumsumbua Mama P, na Mama P kabisa ananionyesha, unaona wanapiga, yani mtu anaona kabisa mtu kila siku anamposti bwana yake, lakini mtu akomi eti usikie, sikiliza huyu anakutumia tu. Ndio vitu kama hivyo.
Yeah, kwa kifupi sana.
Okay.
Wolper naye ushakukuta chochote kile kwenye simu yake? Since umesema una password za simu yake.
Hapana kiukweli. Ila kuna siku nilikuta DMs za wadada ambao wananunua vitu kwake.
Dun, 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 dun.
Ko yeye alivyokuwa anajibu, yani mimi nashangaa sasa wale wanawake kwa nini wanajibiwa hivi alafu wapo tu.
Wadada wa mjini mastaa.
Alafu next, hapana, sio mastaa, wasichana tu.
Okay.
Alafu siku nyingine akawa yani yuko kwenye usingizi, yani nikawa no.
Yeah, anaota.
Yani anakaribia kulala. Kwa hiyo nikawa na mind, unajua tena wivu, nikawa naambia wewe, yani wewe lazima sijui simu sijui nini na nini. Akaniambia simu hiyo hapo. Sasa yeye alivyonipa ile simu akajua hii ina password ya kwake, yani akajua ameweka password, yani imeingia password.
Yeah. Yeah.
Yes. Kwa sababu mimi sikuwa na password zangu.
Mhm.
Afu nilivyokasirika si ndo nikabadilisha.
Yes.
Lakini mimi sikuwa na password zake. Kwa hiyo kilichotokea
Ah.
Ala.
Mhm.
akanisusia simu.
Yes.
Sasa yeye alivyonisusia yuko kwenye usingizi, kumbe ile simu haijaingia kweli password.
Yeah.
Wewe.
Mhm.
Nikatoka sebleni.
Patamu hapo.
Uh-huh.
Aliposinzia nikatoka sebleni. Nimehangaika.
Mm.
Nimehangaika. Nimehangaika DM, nimeangalia, nimeingia WhatsApp, nimekuta nilichokuwa nimekikuta na nikakasirikiana naye kweli.
What yeah.
Anajibu wa dada Snap.
Oh.
Ehe, lakini sasa Snap
Oh, chimbo hilo.
Mhm.
ukuti message unakuta tayari zimeshasomwa.
Zinapotea.
Nishaondoka.
Ai, iliniuma kesho.
Baba P, ulikuwa unasema amekaa masaa mangapi anaipekua simu yako?
Yeah.
Hapa kuna kauli ulikuwa unaongea kwamba baada ya kuchukua simu alikaa nayo masaa mangapi anaipekua?
Mpaka asubuhi.
Yani ilikuwa nakumbuka pia ilikuwa analia pia mida yake ya kulala saa 9. Kwa hiyo pale pia alivyolala sasa hizi ndo kama hivyo. Ana mashaka, alikuwa na mashaka kwa ajili ya mambo kama hayo ya Instagram. Utakuwa na wanawake tu sio bure. Nikamwambia haya simu hii hapo. Hajaingia password simu hapo. Sasa mimi nikasinzia. Kusinzia mtu katoka. Sasa saa 11 hivi nashtuka, mwenzangu yuko wapi? Kaenda chooni. Simuoni. Nikajua kaingia toilet. Mimi nikalala tena.
Kaendelea kulala.
Saa 12 pia naamka nashtuka. Mamake yuko wapi? Uje pia akiamka lazima aje mbio. Mamake mbona aji? Kufika kumbe tangu saa 9 si saa 8 yuko na simu tu anakagua.
Yeah. All right.
Sasa Snapchat kiukweli wanawake wanavyoposti vitu wananiuliza sana bei. Kwa hiyo akiona majina ya wanawake sasa anawish ajue walichati nini, unajua vile mtu anatamani ajue walichati nini hawa, lakini wengi wanaulizaga bei ya, kwa sababu natumaga vitu vyangu vya biashara kule.
All right.
Oh yeah.
Mnacheka jamani.
So guys, please make some noise kwa Rich Mitindo and Jacqueline Wolper kwenye Big Sunday Live.
Jacqueline Wolper.
Guys, it was nice having you. You look good, mmependeza kizazi sana, asanteni sana. Next time nadhani mtakuja hapa pia akiwa na mdogo wake, right?
Yeah.
Karibuni sana.
Ila tunataka ndoa,
Jackie, kuna
Na
tunataka
miwani yako hapo.
hongereni sana kwa kushinda hiyo simu hiyo hiyo ya kwenu I say.
ndoa.
Hiyo mnaondoka nayo hiyo.
Tunataka ndoa.
Hiyo ya kwenu bana hiyo. You already know.
Abiria chunga mzigo wako.
Big Sunday Live.
Bana, ni Big Sunday Live on Wasafi TV kila Jumapili, najua mmeenjoy sana.
Oh yes. Yeah.
Right about now nataka nikuletee tena performance nyingine kali, au sio?
Oh yes.
Yes, hapa ndipo ambapo kuna energy kali, kuna show kali, kuna flows, lakini kuna correct zile marelics.
Yeah.
Lazima una uwezo mkali kama vile Wa simu mpya, simu ya kijanja, simu kali.
Kabisa.
Hii ni Infinix Note 11 ambapo pia ipo na Note 11 Pro.
Yeah.
Uzuri wa hii hapa simu, kwanza, as I told you earlier, simu hii processor yake ni G series, yani G96.
Kabisa.
Kwa hiyo hii simu ina uwezo wa kufungua applications nyingi sana.
Damn.
Kama unacheza games, unaenda mitaa ya WhatsApp, mitaa ya Instagram, mitaa ya Facebook, mitaa ya Twitter, mitaa yote ile ambayo unaenda, hii simu inaweza kana kufungua hizo applications kibao.
Yeah, man. Twitter, Snapchat.
Uzuri pia hii hapa simu, kamera yake kwanza ina 64 megapixels, alafu pia ina uwezo wa kuzoom mara 30. Hii hapa Infinix kali sana. Ukicheki hapa jinsi ambavyo inachukua kamera yake utanielewa, au sio?
Yeah.
Wanangu we, tuondoke na selfie moja mbovu sana hapa ya.
Hatari huo nakuona hapo tambo umeng'aa.
Hatari, lakini pia inakaa na charge kwa muda mrefu, yani ina milliampere 5000, so inakaa na charge kwa muda mrefu. Kama ulivyoona leo tulivyo unbox hapa, hii simu inakuja na cover, inakuja na charger ambayo ni fast charger, inakuja na earphones na vile vile inakuja na warrant. Kwa hiyo hii simu inapatikana sasa hivi popote pale, maduka kibao unaipata kwa bei poa kabisa. Infinix ambayo hii ni Note 11 Pro, lakini pia kuna Infinix Note 11 G96 processor, 64 megapixels, kamera ambayo ina zoom mpaka mara 30.
Yep. Yep.
Play big, cheza kikubwa na Infinix Note 11.
Yeah, man. E bwana, kupitia simu yangu ya Infinix Note 11 pia nimepata ujumbe kutoka Vunja Bei Store, ananiambia bwana Ray, naomba uwatangazie raia kwamba mzigo mpya kutoka Vunja Bei umedondoka na utaanza rasmi siku ya kesho ya Jumatatu na katika maduka yetu yote ya Tanzania. Yani means kwamba Vunja Bei zote ambazo zinapatikana ndani ya Tanzania.
Yeah.
I'm talking about A-Town, Arusha, Green City, Mwanza, pande za Mbeya, pande za Dar es Salaam, pale Sinza na sehemu zingine zote ambapo Vunja Bei Store inapatikana. So wewe kama ni mjanja ambaye right now unatazama Big Sunday Live, unataka unoge, upendeze, utokelezee kuanzia raba bei poa, jinsi kali, pensi kali kama hizi hapa, kofia kali na kila kitu kikali kuhusiana na vijana, pita pale Vunja Bei. Doesn't matter uko pande zipi ndani ya TZ Tanzania, Vunja Bei ndo linaweza kumaliza tatizo lako la kupendeza. Lakini nikwambie kwamba Vunja Bei pia wako na ile Vunja Bei Toto.
Yeah.
Kwa kama wewe ni young daddy, wewe kama ni young mommy, kama wewe pia una mdogo wako unataka pia naye apoe, mpeleke pale Vunja Bei Toto aweze kupendeza na kutokelezea. Sisi presenters tumevalishwa na Vunja Bei Store.
Yes.
That's why tumeweza kung'aa, kupoa, tunajiamini na tunavimba.
Yep. Yeah.
Kama vipi, piga picture kidogo kutumia Infinix. You feel me, Tambwe?
Infinix moja ya kizazi sana. Umeona huo mkamera wake huo?
Easy bro.
Let's go.
J, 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 J.
What's up? Chop, chop, chop. What's up? What's up? Uh-huh. You know what, Kevin?
You know what, Kevin?
This is my life, man.
This is my life, man. Stamina.
Mepigwa msumari wa kichwa, mwili unangoja. Maisha amenipiga picha, nega zimetoka. Dunia tambala bovu na lidekia. Najitahidi kuisolve bila kutumia. Natamani nisimame ili nione magharibi. Moyo umejaa ukame, kuhema unajitahidi. Macho yote yana ukungu, tadhani chungu cha bibi. Taka kumwomba Mungu, shetani anazidi spidi man. Vizuri vikwapi na visaka vionekani. Napata makapi vinono na vitamani. Sina baba, sina mama, sina babu, sina bibi. Uchumi wangu umesimama kama behewa. Umaskini unanipodoa bila kutumia cosmetics. Dele unanizodoa, unanifuta bila. Maisha yangu yanaswaga kama Masai wa Njilo. Tamani kula baga na isha viazi vyaga hilo. Aha. Okay, life ni ngumu bado inani. Nakula mbichi sili. Atwende, uwezi amini bado. Na sina huru kaniko. Uwezi amini bado ka. Na sina huru kani. E bwana wanangu, mambo vipi? Tuko sawa? Ehe. Chapa mwanangu. Mkono mmoja kwa ajili ya mwanangu Young Killer, usio? Salute. Hip hop in the house, man. So kila young ni killer. Uwezo tajieleza na so kila shalo balo imeandikwa tafia. Va nenda disco mwisho utambue mkufu usimame ataulishwe. Nipe kipaza msodoki kama unataka shughuli. Kutoka kuna noti vipi sote na sifuri. Loki nyeti zako kwa kufuli cha kiburi. Wedemu unailia huku unaikoki pisto ya Naweza kubuni au kukopi na kupesti, mimi muhuni ambaye toka vidudu nalala. Mezaliwa kutesti, nko Mwanza, ukinitoa mimi na fidi kadi gondo rapa ama kambi shoga, maana unanishangaza kwako inanoga, ila sija kaya kakataza Mombasa na kuwaza amini blaza kama pesa mawe jiji tajiri ingekwani. Wanashangaa eti wapi natoa rhymes, huu ndo muda wa mastaila, sina maana Star Times, eh? Mimi ni mshamba Mwanza Mwanza kwenye poli la demu wako anipe namba takusimulia atumi, kwani hata nilipo walisema mimi ni kitu gani, nasema si wasi, bado nasonga na kimbiza, haijalishi natoka city gani, nasema Young Killer Mwanza Mwanza, Stamina mono tamso Mbeya City stand up. Mjini wanyama kibao cha ajabu wanakula unga, mawazo ya vichwa vyao dingi afa rithi nyumba. Ewe kengeza chunga usimcheke chongo cha msingi, mombe Beneza kupe vision yenye michongo, saka chaka kila sehemu, maana pesa ina machale. Nyie mnawinda mademu hivi mna nyota ya mshale, mnyamazie mshenzi ukimjibu tu anatuna hadi shida na mpenzi. Kweli mademu mna huruma. What up? We do it for hip hop. What's up? Unaposikia neno ndoa ujue noma. Kabla sijaongea chochote, naomba kwanza si alishauri nani se?
Okay, twende.
Alifundisha mapenzi ya kuniambia kuhusu kuoa, alionyesha staili za tendo ila siyo maisha. Alisema ndoa ndoano, hivi mjinga Kafanya mvue samaki kwenye bahari yenye kiziona picha za harusi najisikia vibaya, namonea huruma padi pamoja na waimba.
ni nani?
Yale mafunzo ya katekista eti amepotea mazima. Sadaka misa ya ndoa bora angewapa watoto. Pole wasimamizi wa ndoa kwa ujinga mlosimamia, mngesimamia ukucha mngekuza hata familia. Kama ni pete nisharudisha kwa sonara, tayari nishavuta mpunga nimerudisha nuswa. Kabla kuingia ndoani anakuwa kondoo siyemjua, ila ukimweka ndani yani anakuwa chama bua. Marafiki mashemeji ndo wanafiki nakwambia, naweza kufanya ulewe bila hata kukupa. Sasa ile suti na michango na wale ndugu na kile kiapo. Okay. Yeah. Uko aliko atulie, poteza lengo mwambie, huko aliko atulie. YLB. What's up? It's Moto Town in the house, man. Everybody say yeah. I say yeah. Say my roll stop. Say my roll stop. Alikuja kama nabii ya sadaka, ukamjona nabii aliyeshushwa siku ya Pasaka, kamtolea nadhaka ili kanisa lijenge, na bado akamlaza muumini. Hivi mnamkumbuka babu? Yule mfugaji mwenye blichi laki, watu wamekufa, watu wamefungwa, watu wamepoteza bia. Sasa umekaribia uchaguzi, amerudi chama. Vipi dada yetu Waigunga? Simoni udangani, mbona akapata mchumba soki? Yule fundi gereji chawa sikam na kamfungulia mgahawa, yani wote. Na kuna demu aliachiwa mtoto, akachana na mtoto akabaki anamlea. Hizi ndoa za mjini bwana zinasikitisha, maana fungiwa chumbani na soka la bongo TFF manake nini? Tanzania Football Failure ndio nachojua. Nampaje Mkude huku udhaifu wenu mfunge wakati mlimpeleka Mkude Jaka cha sema leo hakilali kipolo mesha kuwa kelo, ukuta tunavunja kwa tindo, wameshapigwa pua kodolo na kiki za kikolo, majita tushapiga mishindo, hili ni fagiola linang'oa visiki, safisha vichaka kwa moto, Simba kageuka. Wayolobi watatua. Una lolote?
Kulewa wanangu, au sio? Everybody let's go now. Stamina memkare. Leo silewi, nina kunywa kwa machare. Waite wa Masaki, waite wa Tandale, wambia tu logani maana wote tuna chale. Nina kibunda kwa hiyo fresh sina wasi. Na sio bili nalipa mpaka visasi. Ukinikuta kaunta kambali we mbwiga, maana mpaka pombe nalipa kwa namba nida. Tafuta hela wewe, usijifanye unanijua, nasingua mimi mwenzako hata vyonasi. Una akili wewe, usijifanye unanijua, kwenye mvua kwenye jua napambana na tusua. Okay, kazi yako kukodi pamba na ndinga, ukipewa demu unataka upewe na kinga. Sina shida zetu, tusikize zako kwa nini? Hebu wewe itashusha watu waunguze maini, sema. Aha. Okay. Everybody say, nalewa leo, nalewa leo, nalewa leo. Kodi za kifisi nagiza ngisi naeleweka, na nikenda geto wasifui naloweka. Kama ni pisi unaipa fix unaiteka, yani fulu makisi unaimix hadi inacheka. Wanaume, kuna demu analetea mawenge anasema siwezi game eti kisa menyama uzembe. Mwambieni sio kinyonge, hapa samba tatu bila, kila mechi hat-trick huwa anaongoza na mpira. Bampa tu bampa, yani chuma kwa chuma, hata kingia chooni na mfuata kwa nyuma. Mbaya zaidi twende geto nikute Simba anacheza kianani, nitakula mpaka libaki kenge.
Here's another one. Here's another one.
Okay, kwa hiyo ni huku ama huku? Nasema huku ama huku? Twende, nivi huku ama huku? Huku huku ama huku? Siwasikii, huku ama huku? I like that energy. Okay, let's go. Sema hivi ama vile. Shangwe nyingi ziko wapi wana? Huku ama zinachanganya sini? Maana nazosikia huku ndo nazozisikia. Okay, hivi ama vile. Shangwe nyingi ziko wapi wana? Huku ama zinachanganya sini? Huku maana nazosikia huku ndo nazo. Peleka kitanda batani ka unapenda ukeshe baa. Sister Du, muda usimame atoivulie nguo saa. Ishi kiushujaa kama umepanga kambi ya jeshi. Sawa. Nataka wote mweke mkono mmoja wa kulia hivi. Si ndio? Tupo kwenye maombolezo eh. Basi rahisi tu, twende kulia kushoto. Kulia kushoto. Kulia kushoto. Kulia. Aya, nyi kweni Roma sasa. Okay. Naona mtandao na katika upo kimya sana, mkato au kundi imevunjika.
Na utanyoka raundi hii na hivi huwezi bila mimi.
Najikuta Jay-Z, oya unarudi lini?
Kaka, huko amefunga mipaka ila tiketi nilikata nirudi kabla Pasaka.
Rudi ugeuze kisusio, mwana kulitafuta mwana kulipata. Raundi hii sio ununio.
Visa ngapi huko nipe takwimu.
Nimeamka nishaweka bando na mgoja umi mwalimu.
Anapambana.
Tanga mwavulia kofia, mmetoa sanitizer za iliki, yani mpaka unanukia.
Tari Masai kachemsha majani ya mpapai kanywa na sukari.
Buza ni maski wanafua, sijui nani kawafundisha.
Huku kuna akapandisha.
Toke siasa kando, unajua uchumi unashuka.
Sio bongo tu hadi ng'ambo watu wamefunga. Hapa nawaza pesa pango. Lokopo anasema tukae ndani na hii njaa sitakufa.
Hali inatisha na umaskini, tunaumia ni sisi.
Yani bora ufe kwa ukimwi angalau utaandika urithi.
Ehe. Kwa hiyo hamna
bata, sio kidimbwi sio tipsi.
Kaka Madanga amekata swazi timbi hizo pisi, sema bwana wama. Ehe. Ehe. Twende tena tena. Ehe. Ehe. Bwana peace mwanangu. Imeisha hiyo.
Oh yes.
Yeah.
Piga kelele kwa Stamina. Mr. Bonaventure.
Shout out Bwenz.
Bonaventure, Sir Bwenz.
Ozaini.
Yeah, man.
Kizazi sana, au sio?
Moto Town is in the house.
You already know.
Big Sunday Live.
Poa right now, uko fresh?
Mimi niko poa tu, hata ungenipa masaa 5.
Kizazi?
Sina tatizo.
Hata masaa 5, au sio?
Yeah.
Mr. Bonventure, ulivyofika hapo, ulivyoona crowd inaimba ngoma zako mwanzo mwisho, mwanzo kati mwisho, na wewe zile sing along verse mpaka chorus, umeonaje hii love hapa? Umeonaje hii energy hapa?
Bwana noma, shout out, shout out sana kwenu
Sara kali.
Kali hiyo wewe.
wanangu.
Sara utikali.
Shout out kali hiyo shout out.
Sara utio hiyo ndo.
Bwana jamaa wana energy sana, nimependa. Asanteni kwa hiyo love wanangu. Salute sana.
Au sio? Alright. So utapiga mastori kibao, by the way una brand new record, lakini right about now tunaanza kuanza kwenye kurate hizi ma lyrics, au sio? Utakuwa unatoa max katika hizi line ambazo nakupa hapa 1 mpaka 10, utakuwa unasoma line kwa line, utatuambia ngoma ya nani, inaitwaje na unatoa max ngapi, right?
Mkitaja watoto wenu wa trap msitaje jina langu. Maybe best rappers of all time ndo mtaje jina langu.
Yeah.
Money Central Zone featuring Jux, My Life. Moja kati ya jamu yangu nayoipendaga sana hii.
Unatoa max ngapi hapo?
Majigambo jigambo haya. Moni mwanangu anakula 7 hapa.
Anakula 7, au sio? Iweke pembeni hapo.
Anakula 7, 7 ya 10.
Tutaileti na Mr.
Si 7, si over 10.
Bonaventure.
Yeah.
Yeah, over 10.
7 ya 10 anakula.
All right, on to the next one, let's go.
Eti mimi ni nyani, yeye ni sokwe ya nguruwe. Anti mpe vipodozi bwana wako ajichubue. Unaongea kuhusu mimi mpaka we mkata viuno nawe unaongea kuhusu mimi. Amorapa kiboko ya mabisho. 1 ya 10.
Oh yeah. Hiyo moja ya effort au moja ya nini?
No story.
Moja hiyo ya peni alotumia kuandikia.
Oh yeah. All right. On to the next one, let's go.
Kuzaliwa Ngarenaro tu yenyewe, kuzaliwa Ngarenaro tu yenyewe bato. Nimekuzwa na ugali kachumbali masalo. Unatoka mtaani dirisha pembeni mtaro, mafekeche ndio amenifanya nikaitwa Janjaro. Dogo janja size yao. Mwanangu sana huyo, amejitahidi sana, vitu vya mtaa sana hivi. Nampa 8 mwanangu huyo.
Oh yeah.
Oh yeah.
On to the next one, let's go.
Natamani ningekupa kichwa changu ila akili yako haijabalee. Nishakuwa mtu mzima, sitaki mambo ya bifu, acha watoto wadogo waendelee. My nigga country wizi wanaona haya. Unajua huyu bwana, huyu mwanangu sana huyu. Huyu mwanangu mno, nampa 9 huyo.
Oh yeah.
Oza.
Ni kwa sababu ya uana au kwa sababu ya lyrics?
Anampa 9 kwa sababu ya ukiachana mbali na uwana, hata hizi lyrics pia ziko sawa. Ziko sawa kabisa. Ili neno uwana nitaacha kulitumia next time.
Okay, on to the next one, let's go.
Nimeshawahi kulala studio naombea pakuche. Sasa hivi hamna shida, geto mashuka meupe. Mama zako wananigandaganda kama kupe. Baada ya hii session naenda zangu zenji kula pupe. Unyama kabisa huyo.
Oh yeah.
Huyu Young Lunya session 3, si ndio? Mnyama sana Lunya, na napenda anachokifanya ya new kid ambaye yuko sawa sana.
Oh yeah. Unampa ngapi?
Anakula 9 naye.
Anakula 9.
Oza.
Anakula 9, anakula 9.
Sawa, mimi nitakuwa na swali baadaye.
Yeah, sawa.
On to the next one.
Bado maisha duni jirani. Vipi tujihami na wahuni wanaopeleka uchumi nyumbani? Japo imani hainitumi, uvumi ndo uvumao.
Yeah.
Wanapodai uchumi umeshuka, haimaanishi uchumi wao. Lyrics. Yes. One the Incredible huyo.
The Incredible.
Yeah, wimbo unaitwa Usika. Safi. Mimi napenda anachokifanya. Ni mwandishi mzuri sana huyo. Huyu naye nampa 9.
Oh yeah.
Yeah.
On to the next one. Let's go.
Sijawahi kuogopa japo napingwa. Nasema sihami nchi na wala siachi kuimba. Mnaniona kichaa nishakamata lungu raundi hii mpaka mtajifungua kwa uchungu. Okay, Nay wa Mitego, go baba. Huyu bwana tatizo lake naye ana maneno magumu magumu. Na yuko vizuri. Mimi napenda confidence yake. Napenda confidence yake sana, yuko vizuri. Oh. Anakula 8 huyo. Nampa 8,
Anakula 8.
Ameongezewa moja.
nampa 8.
All right.
Alivyopiga picha kaposti, bwana we. Alivyoimba kibosi mwenzetu kumbe anatoka na bosi. Walivyoachana kazi kamkosti. Rose Ndauka Makiki. Kazi ipo hapa.
Hamna, mi sijawahi, mi katika maisha yangu sijawahi kudharau kipaji cha mtu yoyote yule.
Oh yeah.
Kwa sababu pia kumbuka, huyu Rose Ndauka sio kwamba eti alikuwepo kwenye mziki, ni bado ni mpya huyo. Bado kuna vitu vingi anatakiwa kulearn, anatakiwa kupata experience ya vitu vingi sana.
Yeah.
Yaani kwa hii mistari hapa hii ni hamna kitu. Lakini kwa sababu na tunaheshimu wanawake, lazima tuwa empower. Mimi nampa 8. Acha kae na 8 tu, tamsaidia.
Oh yeah.
Yeah.
Kutoka kwenye hamna kitu mpaka 8.
Ana motivate, ana
Yeah.
Mbona kama makofi
motivate.
All right.
machache jamani?
Nachoshwa na marafiki wachoyo wanaoshindwa kunipa hela, wanakesha kunipa moyo. Ndio maana nikizipata ni mitungi juu ya meza, maana pesa nazotafuta sijui nani alizipoteza. Huyu mnyama mkali ni mimi kabisa huyu.
Maana umeisoma kwa feelings.
Unataka nijirate? Mimi sina haja kujirate, hii ni 20. Hili ni 20 kabisa hili.
Oh yeah?
Yeah.
All right. Last one, let's go.
Mungu ni fundi na nusu, kakupa mashavu softi ya kupiga mabusu sio ya kupiga makofi. Na hilo sikio usilitoboe toboe bibie, mwisho utatoboa ngoma hadi mumeo usinisikie.
Oho.
Mwanangu Roma huyo.
Ehe, unampa ngapi huyo?
Sina haja kuongea, hili ni 20 pia.
Mwanao Roma. Oh yeah.
Aha.
Maisha hiyo.
Kwa nini kwa ina maana unataka kuniambia mistari ya kwako wewe na ya Roma hakuna mstari wowote kwenye hizo lyrics ambao umeweza kufikia mistari yenu, ndio maana umejipa 20 na wao wengine umewarate kwenye 9, 8, 7.
Unajua yeah, wamejitahidi tahidi. Lakini kufika tulivyoandika sisi, mi always niko hapa. Mashavu najipa mwenyewe, nataka nani anipe mashavu?
Ndio maana kwenye ngoma yako ya Bonaventure unasema ukimtoa Roma kwanza au mapaka rapa, ukimtoa Roma na Fid Q hakuna rapa anayekufikia. Lakini mapaka rapa watu wanamjua kama paka rapa ni Young Dee.
Yeah, mimi nina mitazamo yangu.
Young Dee ni moja kati ya watu ambao ulikuwa naye kwenye kundi la Mtuche.
Kumbe
So yeye pia hakufikii.
sasa no, mimi sija, unajua sisi waandishi inabidi tusikilize sana, tuna mitego sana. Kwa sababu kwenye hii nchi, kwanza cha kwanza paka hawezi kurap.
Kama ya Nay.
Tuanzie hapo. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi sijamuongelea huyu ambaye wewe unamuhisi. Mimi sijamuongelea huyu, na I got no beef na Young Dee. Ni mwanangu kabisa, sina beef naye yote, wala hatujawahi kudisiana wala kufanya chochote. Hizo ni lines tu. Ni kama nilivyosema, ukimtoa Roma na Fidi hakuna rapper kama mimi. No. Kuna marapa mbona wapo na mimi nawaheshimu na ni noma kabisa. Unaweza ukakuta ni zaidi yangu mimi, lakini nimeongea mimi.
Lakini
Naona una insist kwenye beef hapo kwamba hauna beef na Young Dee wala msanii yoyote, si ndio?
Zingatia hapo. Mimi Tanzania kitu pekee ambacho yupo lakini msanii na beef naye.
Ambao una beef naye, si ndio? Nani?
Pesa. Huyu achana kabisa na huyu msanii.
sio msanii.
Pesa sio msanii sasa.
Sasa kama hadi mapaka na wenyewe wanalapo pesa, unashangaa vipi sio msanii? Sasa kuta pesa inaimba pia. Si unasema pesa inaongea?
Ehe.
Sasa kwani pesa ni mtu?
Ako una beef na Mkwanja.
Mkwanja tu, mimi siwezi kuweka beef na msanii kiukweli.
Umeuliza Tanzania ila nje una msanii una beef naye.
Nje na beef na wasanii wengi tu akiwemo Roma. Si uko nje au?
Bora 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 bora.
On top of that ni kama vile pia hapo umempa 7 au 8 kama sio 9 Young Lunya. Ndio maana nikwambia baadaye nitakuja na swali. Cause inaonekana pia kama umempitia Young Lunya kwenye ngoma yako mpya Mr. Bonventure. Sababu hiyo line umesema sio hawa mapaka rapper hawawezi meza Panya Road. Mnawapa ukubwa wana udogo wa fikra. They got flow. They got flow. Ila tatizo ndo hawajui kuandika. Na watu wote wanakubali kwenye game kwamba mtu ambaye ana flow kali ni Young Lunya. Though wewe unasema ana tatizo la kuandika.
Ukisema wote unakosea. Yaani wote yaani ushatoa clown tayari.
Ndo hivyo watu wanavyosema he got flows, na wewe unasema they got flow ila wana tatizo la kuandika.
Kwa sasa mimi kwenye swala la flow sijamtaja mtu yote kwa sababu wenye flow ni wengi sana, sio Young Lunya peke yake. Wana flow watu wengi sana, watu wengi sana wana flow.
Ila hawajui kuandika.
Unaweza ukawa na flow na usijue kuandika, na unaweza ukawa ni mwandishi mzuri ila unaweza ukawa ni mwandishi mzuri lakini huna flow.
Ambaye Young Lunya.
Pia hiyo inawezekana kabisa. Tena kwenye game wako watu wengi sana.
Wewe hapo ulikuwa unamlenga nani?
Mimi hapo kwenye the got flow ila tatizo hawajui kuandika. Hiyo find X hiyo, find X hiyo.
Kina nani hao? Eh?
Jiwe gizani litakalomgusa akisema yala basi ndo yeye.
Watu wanapigia mstari ni Young Lunya.
Au watu gani?
Mafans, mashabiki, muone reaction hata kwenye social media, angalia hata comment kwenye page yako ya YouTube.
Basi mimi Basi mimi inabidi nikutane kwanza na watu afu ndo nijibu. Kwa sababu watu mimi sijakutana nao bado.
Sasa huyu ndo nawakilisha.
Angalia comment kwenye channel yako ya YouTube utaona hizo comment.
Wanasema mimi kwanza Yangunya ndo mtu ambaye peke yake ambaye nadhani sikutani naye sana sana mara nyingi, kwa siwezi kuwa na beef naye.
Yes, yes.
Alafu hata nikikutana naye nakutana naye na Country Boy ambaye ni mwanangu wote, sina beef na mtu yoyote. Embo elewa. Sija provoke mtu yoyote beef. Na usipinge mtazamo wangu pia. Yaani kuna muda mashavu jipe mwenyewe. Ndio mi noma, haya noma ndio.
Lakini kuna lyrics moja hapo umesema huko kujisifia huko. Lakini Mashavu unasema jipe mwenyewe.
Yeah.
Kwa hakutakiwa.
Yeah, na ndio maana sijaidisi hiyo line kwa sababu kwenye game ya hip hop majigambo ni kitu cha kawaida kabisa.
Okay.
Yaani huwezi kumzuia mtu. Yaani hizo zipo so bongo zipo hadi Ulaya hizo.
Oh yeah.
Yaani game ya hip hop kujisifia ni kitu cha kawaida tu. Kwani nikurudishie tu swali. Unaweza kukuta kuna siku ya Ngunya asha kusema kwamba no, hamna mimi ananitisha.
Uwezo ukaturudishia swali.
Sijui unanielewa. Kwa yani maana yangu nataka nikuonyeshe kwamba kwenye hip hop kujisifia ni kitu cha kawaida kabisa.
Hongera kwa kupata mtoto.
Ni majigambo, mtu anaweza akasema hichi mimi noma, mimi naweza nikafanya hichi, mimi naweza nikawakusanya wote nikaweka mfukoni. Kawaida tu kwenye hip hop, wala hutakiwi kumind kabisa.
All right. All right. Hapo mwanzo ulisema kwamba maybe labda una beef kwa mtu wa nje. Abigail alikuuliza kwamba labda kwa mtu wa nje una beef na nani, ukamtaja Roma, na tunafahamu kwamba wewe na Roma mnaunda Rostam, na kwa sasa hivi jamaa amekaa Marekani kwa muda mrefu, na unapopata mashavu labda ya kuperform katika show kubwa kama hizi, sometimes lazima uimbe nyimbo za Rostam. Ni kitu gani ambacho unahisi kwamba mimi kama Stamina nimekimiss hapa, labda Mwamba angekuwepo tungeweza kufanya kitu kikubwa zaidi? Ni kitu gani ambacho unakimiss?
Uwepo Roma, ukiachana mbali na yeye kuwa msanii mwenzangu, ni brother, ni bloodline kabisa yule. Yaani usije ukachukulia labda ukaona kama tunaimba tu, hatuimbi. Hiyo ipo hadi level za familia kabisa yani. Familia ya Roma, familia yangu, familia yake, familia yangu. Yaani tena ukimchokoza Roma unakuwa unanichokoza na mimi, yani kabisa. Na yeye ndo mtu ambaye kila siku ananizuia, hoya, tulia, tulia.
Okay.
Mbona nyie muongei? Mbona kuna wasanii kibao tu wanatuprovoke, wale hawajui chochote, hamna lote. Ushaikuona tunajibu?
Ila Roma anakutuliza.
Ila Roma ananituliza kwa sababu mimi mambo ya kunidisidisi kipindi ambacho mimi mwenyewe naweza nikafanya hicho hicho sipendi.
Oh yeah.
Anakuambia tulia.
Studio ziko wazi muda wote.
Oh yeah.
Tulia.
Oh yeah.
Hongera kwa kupata mtoto Stamina.
Haijawahi ku
Hongera kwa kupata mtoto.
Mbona stuka?
Ana umri gani sasa hivi?
Asante sana. Mwaka mmoja na mwezi mmoja kama sikosei.
Okay.
Naona unamwangalia
Alafu mbona unaangalia pembeni pale?
Mama yake vipi?
mama alikuwepo pale,
Mama
Mbona ulikuwa
nimemwona.
yake vipi?
unaangalia pale?
Yule ni mtoto lazima atakuwa amezaliwa na mwanamke jamani. Kuna mwanaume anazaa?
Ndio nakuuliza mama yake vipi?
Yaani mamake yupo na ndo kashamzaa.
Ndoa.
Oh yeah.
Hivi una mpango wa kuingia tena kwenye ndoa na mama wa mtoto wako labda?
Sasa unajua changamoto yangu, unajua unavyoniona mimi hapa tuko watu hawa wawili ndani ya mwili mmoja. Hapa kuna Stamina na kuna Bonaventure ndani yangu. Hayo maswali unaniuliza ujue ya Bonaventure.
Si ndio?
Sasa ngoja. Bonaventure sijaja naye leo.
Lakini Bonaventure alikuwa anaimba ngoma yake hapa ile ya ndoa ile.
Nitamcheki. Nitamcheki Bonaventure. Akinipa ruksa ya kumjibia maswali ya Bonaventure, nitamjibia, siko naye, nitamcheki wanangu, msijali, nitamcheki.
Ila Bonaventure umemjibia maswali ya mtoto na kila kitu.
Bonaventure mimi alishanipa limit.
Okay.
Okay.
Aliniambia kuna vitu nijibie, kuna vitu kausha.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Kijembe, si ndio? Kwa
Kijembe.
Sasa hivi hata ukioa itakuwa kimya kimya.
hiyo sasa Bonaventure umemjibia. Hapo ndo Bonaventure umemjibia sasa.
Hivi maswali madogo madogo aliniambia maliza.
Swala la ndoa.
Huyo aliniambia
Bonaventure.
Bonaventure.
Bonaventure huyo, nitawapa namba yake.
Oh yeah. Tukimrudisha kwa Stamina, Agosti 13 ulishare post ambayo ilileta utata sana. Roma mwanao mwenyewe aliikataa. Pale ambapo ulimpost Fid Q ukasema leo ni birthday ya Fid Q, au sio? Alafu ukasema bali na siku ya kuzaliwa, leo ni siku ya hip hop ya Tanzania na dunia. Yaani siku ya kuzaliwa ya Fid Q ni siku ya hip hop ya Tanzania na dunia, mpaka Roma mwenyewe akakataa. Kwa nini umemweka Fid Q ndo msanii wa hip hop dunia nzima? Hakuna Nas, hakuna Jay-Z, hakuna nobody than Fid Q.
Kendrick Lamar.
Mimi sina namba ya Jay-Z, sina namba ya Nasi, namba ya Fidi ninayo. Sitegemee nianze kumpa fagio Nasi mimi. Mimi sio mchizi wangu huyo.
Oh yeah.
Sijawahi kuonana naye, simjui.
Lakini Roma mwanao alikataa hii post yako.
Alikataa, lakini mimi Nasi namsikiliza ila sijawahi kuonana naye. Fidi naonana naye kila siku na niko naye na namkubali. Kweli nimpe shavu Nasi nimwache Fidi?
Ewe. Dunia nzima unaamini uwezo wa Fid, hakuna.
Fidi noma. Kwa sababu inabidi ifike kipindi Nasi mwenyewe amkubali Fidi.
Yes. Oh yeah.
Yaani inabidi ifike kipindi cha namna hiyo.
Yeah.
I like that.
Mimi
Huwa inafika hiyo point wewe na Roma mnapishana mawazo?
Sisi hatujawahi kupatana.
Kama hivi?
Hapa kwenye leo nimekuja kwenye interview kwanza tumegombana.
Oh yeah.
Hatujawahi kupatana kwa sababu tunabishana sana, yani tunabishana sana.
Oh yeah.
Sisi mpaka ku come up na conclusion, huo ni utata. Hata nyimbo zetu sisi mpaka tuseme tunatoa. Yaani kama hapa tuna nyimbo tunatakiwa tutoe nadhani mwezi huu.
Yeah.
Lakini mpaka tuseme tunatoa sasa. Sijui unanielewa, ni vita, yani tunatoa nini wapi?
Yeah.
Tumezoea maisha yao kwa sababu tunapishana kwenye vitu vingi. Ye Simba, mi Yanga. Ye mweusi, mi mweupe.
Ye mrefu.
Sijui unanielewa?
Ye mrefu.
Sijui unanielewa? Ye mrefu, mi mfupi.
Kalio.
Sijui unanielewa? Kwenye masuala yeye yuko Marekani, mimi niko Tanzania.
Yeah, yeye yuko Marekani, huko Tanzania.
Kwenye masuala ya vyama, ye chama
Huyo wa Morogoro, yeye wa Tanga.
Ye ameoa, wewe umeacha.
ye ameoa, mimi free word.
Oh yeah.
Sijui unanielewa?
Uh-huh.
Yaani tunapishana kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo ndio maana tunapendaga challenge tukiwa tunafanya vitu vyetu.
Big Sunday Live.
You know bwana, katika Big Sunday Live tunakuaga na ile rap battles, ndio? Na kwa sababu tuko na msanii wa hip hop Mr. Bonaventure aka Stamina all the way from Moro Town, naomba uchukue kiti chako pale wasikilize ma MC wangu usiku wa leo. Are you guys, are you ready for rap battle? Eh bana, as you always do, tunaweka ule utamaduni wa hip hop, na kama unapenda hip hop weka mkono hivi. Kama unapenda hip hop weka mkono hivi. Sasa right now katika stage tunakuwa na round tatu. Round ya kwanza ni round ya kuweza kuonyesha zile skills. Wewe ukiwa kama MC lazima uwe na ma skills mwanzo, kati, mwisho. And then round ya pili ni ile round ya 4-4 4-4, and then grand finale round ya mwisho ndio ile round sasa ya kuweza kufanya ile battle, ile kuchanana juu, chini na kati. Are you guys ready for that? Si ndio? Right now round zetu tatu, tunaanza round ya kwanza. Round ya kwanza, twende mtu mzima. Do this. Yeah, naomba beat.
Yeah. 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 Whoa, yeah. Whoa, yeah. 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 Ambia wanao mi ndo yule best rapper, sikia. Afrapa tango, haima rapper bamia. Wakari wao ndo ambao nani ofia. Asina mpango, sichuno kinamkia, namkia. Kichwa kifanani namkia. Wao ni tukifanya yetu like afanya mafia, mafia. Juu ya mdundo rapper nafia. Dem kama ana body kubwa tunadandia. Wanapona ni noma, flow ni za moto zinageuza nyama choma. Wanapona tumbona, hata kama na maradhi kama ya corona. Pera makwani wa kama dafu, kifua mbele japo pesa madafu. Mimoshi mingi nalibu mapafu, ama one army so lazima unipe tafu. Ambao pendi mi kunisikia, dada zao wananiaminia, dada zao wananiaminia. Yeah, sikia. Na hizi peace bila dou zipati mazee. Life gumu daba godi tulegeze. Icho kidude cha mimoshi tutembeze. Sini chata mpaka sela waulize wazee. I flow mghetto to the world so alisema loko.
Yes, yo, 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 hold on, hold on, hold on. Eh bwana, hii hapa ni round ya kwanza, hii hapa ni rap battle, and then tunaingia katika round ya panda ya kwanza, inabidi pia nayo jitetee, si ndio? Bado hatujatoa hukumu bado.
Whoa, whoa, whoa.
Easy, easy, easy. It's your time, yo. DJ Olo B, drop that, yeah.
Yeah, come again now. Sikia, yeah. Nipo stejini sasa, nataka shangwe. Hii show si nyingine, ni Big Sante. Nimetulia na chana vitu vya maana hapa stejini, nipo na Raymond Mshana. Kustuliwa wala hitaji oni show siku nyingine na kwepaga Lil Omi. Nachana Kiswahili sichani ngeli, natoa hala kule kwa Hamigeli. Nimetulia bado napanga vina, naenda kumsalimia mwanangu Stamina. Ninachana yani sina kasoro, namwambia Stamina mi pia natoka Molo. Nina mizuka wala sijala ugolo, na michano tu wanangu sina kasoro. Nimetulia hapa wala sijalala dolo, wanangu wanasema nichane mpaka tumolo. Naona spika yani hapa chini, wanangu wananiita next Joy aka jini. Nikimcheki mchizi Stani Bakola na kipini, wanangu huyu mwana namwona kajasmini. Nachana sana na bado mnajisikia wanangu huko wote leo mnashangilia, na kwenye Max Jaji atanipa 100 ya 100. Leo geto nilikula ugali na bamia, noma na nusu hii mitindo huru.
Oh yeah. Yo guys. Tumeingia, hii hapa ni round ya kwanza. Eh, bwana Stamina una chochote? Bwana Stamina una chochote? Nadhani crowd yenyewe inaongea. Mimi naomba nisiongee, naomba maoni yako Stamina.
Yale yale kama yule mwana wa kwanza. Raundi hii ametisha. Ameweza kuconnect na hivyo hivyo tu.
Raundi ya pili vipi?
Ndio tu ngoja tuone.
Tutaiona, right? Koko, raundi ya kwanza nani mshindi huyu? Twende hapa. DJ WLB, twende kwenye round ya pili right now. Anza 4 4 4 4 2.
Yeah.
Yeah.
Sikia, yeah, naanza na salamu habari zenyu bana, nakuja sasa kumchana huyu mwana, nikimwangalia ni binti mzuri, mwanangu wewe wa kike, mbona umevaa kipuli? Na kuchana na jazo pesa mitikasi mchizi, nikimcheki ndevu zake kama blashi, nikimwangalia mchizi kama mwanga, kavaa t-shirt ya kijana au mwanangu wewe Yanga. Nimetulia nataka kupiga busu, ungenakotaka sukari sasa nkuite Zuchu. Mchizi yuko hoi leo atoboi abadani, mi chui Vanny Boy, chagua we nani, Paula au Feivani. Yeah, mistari anaiba mwanangu leo ni tishi, na hapa leo ibato ya mwaliko mikiba wewe shishi. Nikikuangalia juu mpaka chini mwanangu umevaa bato limepauka, sijui hilo mara mwisho kulifua lini. Mwanangu kikuangana kuona joka la kibisa, eti anajikuta chibu ana saa milioni 69. Mkiuliza hii Karume shilingi 600, nataka kukuchumu ila roho ina sita. Yeah. Bado naendelea, naona mchizi namwona kama Babu Seya. Kimichano mwanangu hapo tangojea, nikicheki mwana huyo amelegea. Namwona mchizi eti ananesa nesa, mimi ni Rotimi na wewe ni Vanessa.
Yeah. Yeah. Easy, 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 easy. Eh bwana, hii ndio kwanza round ya pili, si ndio eh? Eh bwana, ni time ya kujitetea right now. Jamaa amekuchana sana. Mara umevaa kimini, mara umevaa sijui nini. Sasa mimi nataka nikupe ma confidence. Hebu mmalize. Kubali. Pass the mic, pass the mic, pass the mic, yeah.
Yeah. Aha. Yeah. E bwana, we ni mchungaji au mchanaji? Navyokuona utakuwa we mchizi mkabaji. Mtoto kiume vipi unavaa vidude kama hivi? Mwana mbona unaonekana mlevi? Cheki vile vishalubu kama buti, alafu na kuona suruali yako nyeusi, shati eti viatu vyeupe. Mwanangu nakupiga na malungu ka kipepe. Nakupiga ka kipepe, mtoto unaonekana unategeka tu kwa kiepe. Nikikupa kiepe yai, unavyoonekana mtoto mzuri haukatai. Au Mmasai mwanangu, cheki na kuvunja kama yai. Umepiga shati lako naweza sema ni mlokole, yani kwa michano mwanangu wa urudi shule. Cheki navo kupiga mtoto wa Tandale na utajua kwamba mimi kwa mistari ni mkare. Hey, na kuchana sana mwana, unavyoonekana haujui kwanza kuchana. Hey, hauwezi kupanga vina na chana na sound kwa kidume, we ni Amina. We ni Amina makaratasi mwanangu, nakuchana na kuzunguka biharusi. Hey, we ndo bibi harusi, alafu nakuchana mimi ndo bwana harusi, navyo kuflow wala stoi matusi.
Hey.
Hey, mwana nakuchana sana mimi vile unavyojua kwamba mchizi mimi ni jini.
Hey, hey. Sasa biti imeisha. Hey, hata na dakika zimeisha. Tunaingia dakika ya 9. Jamaa vipi, ametisha ama wote wametisha? Ina big sign Rababisha. Eh bwana, hii hapa ni round ya pili. Tumeondoka na msemo wa hey, si ndio? Stamina, anything quick, haraka sana. Round ya kwanza inakuwa tamu.
Huyo alichofanikiwa huyo ye mpaka sasa hivi sijasikia mstari wake wote wa kuandika. Unajua anafanya freestyle tu.
Okay.
Huyo kwa freestyle unyama sana.
Yeah. Onyama, right? And then kwa huyu hapa.
Mwana naye hana tabu. Wako sawa, sema kakutana na mtu tu ambaye kaweza kummaliza, lakini
Hey. Kwa round ya pili nani mshindi? Huyu vipi? Hey. Huyu ama huyu? Wanatoka katika round ya mwisho tutajua nani. Sasa ni round, acha anze huyu.
Yeah.
Easy, easy, easy.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hey.
Yeah. E bwana, check na nataka mchana mwana anavyoonekana ni kimwana, yani kwangu huyu hawezi bana mtoto na mkula, yani kama vile tu ni banana. Mwenyewe anajua kwamba vile ninavyomchana hatakubali, yani anajua kwamba mchizi mi hatari mi kidari, wanasema ni mistari, kwa hiyo nipige kabari na mchana huyu mchizi huyu mwana vile ninavyomchana anajua hawezi chana. Cheki amechana hii minywele, anajua kwamba namfunga magoli mimi Kagere. Na mchana cheki huyu mchizi kambuyu alivyosimama, yani anajua kwamba mchizi naweza nikamfanya kainama huyu mwana.
Check navyo flow ni hatari. Mwenyewe anajua kemikali. Vipi akalie msumari? Wana najua mmekubali. Cheki blaza mshana kakubali, najua mpaka stamina ya vile kakubali. Wana wanasema kwa kuchana mi hatari na mchana na natamani nimpige hata kabari. Mchizi amechonga chonga ndevu, lakini ninavyomwona huyu mvivu.
Yeah.
Mchizi au wewe ni mlemavu, lakini ninavyokuona mchizi utakuwa kavu.
Hey, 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 hey. Hii hapa ni grand finale, right? Ni time ya yeah. Eh bwana, sasa ni time yako and then tuweze kumaliza hii chapter. DJ Wallaby, let's do this, yo.
Yeah. Listen. Yeah. Twende. Yeah. Yeah. Mwana unajitahidi la mistari unarudia, kwanza na kuona soft misiri ya Sofia. Leo nakuja nyuma nataka kukubambia, lakini leo inasema no na kuambia. Mchizi miki freestyle utapotea, wananiita next yo aka Mangwea. Nikikucheki mwana kama vile umepotea, na leo nakubaka kama vile Babu Seya. Mwana nikimcheki wanangu ana nuksi, kwanza ana simu mpeni hata Infinix akatumie naye awe WhatsApp. Mchizi anafuga ndevu anaonekana ni mchafu. Nikimwangalia namwona kama vile pipi kichwani, mchizi anaweza kawa huyo ana bleach. Nikimwangalia kafida mani fifi, mwanangu kwenu wewe eti wanakuitaga wifi. Mwana vipi, mbona kama vile yeah. Nikikuangalia na kuona kama vile kipindi kile. Namcheki mwana huyu hayuko fresh, lakini puana na kidoti kajoketi. Bado wanangu tulieni msicheke, huyu angekuwa mkuu wa wilaya angekuwa Watemeke, lakini niko hapa leo nataka ni mpepe wewe binti na kuangalia na kuona mapepe. Eti kichwa eti anakichezesha mwanangu na kuangalia leo umebato na balesa na kuchukua hapa na kupeleka.
Yeah. Yeah, dakika zetu zimeisha. We got no time right now kupitia Big Sunday Live, na hii inaitwa grand finale ya rap battle ya Big Sunday Live. Stamina, talk to us right now.
Raundi yote wamechana chana tu, hamna kitu. Raundi zile mbili za mwanzo walijitahidi, ila raundi
Dope. Oh yeah. E bwana, katika round ya mwisho twende hapa, make some noise. Yeah. Twende hapa, make some noise. Ladies and gentlemen, kwa usiku wa leo wa rap battle kupitia Big Sunday Live, mshindi wetu wa leo ni Next Jose yo. Na as we always do, mshindi bwana anapata zawadi kutoka Vunja Bei Store. So kufika pale kuna mtu anaitwa Chobi Dar es Salaam. Tunaomba zawadi kwa Next Jose right now. Huyu hapa ndo mshindi wetu wa usiku wa leo kwenye rap battle ya Big Sunday Live, right?
Yeah. If that is not enough, pia kuna zawadi zingine kutoka Infinix right now, au sio?
Yeah. That's the MVP.
So kwa sababu jamaa amefanya poa sana, inabidi aondoke na zawadi kibao kutoka Infinix right here. Kizazi sana. Congratulations, man.
Shukran, shukran.
Yeah, man.
You already know.
Kuna hii hapa lakini kuna mengi mazuri kutoka Vunja Bei utapata.
Yep.
As I said, bwana Next Jose, kuna mtu anaitwa Chobi Dar es Salaam right there, atakung'arisha juu mpaka chini na utatokelezea na kweli atasema damn, huyu ni Next Jose, huyu ndio mshindi wa Big Sunday Live Rap Battle. Make some noise kwa Next Jose, yo.
Thank you, thank you.
Yeah, thanks for your time. Stamina, thanks for your time, bro. Najua una vitu vingi Jumapili ya leo. Tutakutana baadaye, right? Yeah, man. And this is how we do. Ilikuwa ni rap battle, ladies and gentlemen. Mimi nilikuwa host wako, si mwingine bali ni Ray Mshana, aka the Young King Morento Pack. Siku hizi ananiita Delecte mtoto Masaki. Wabongo na mambo na nini? Thanks a lot, my people.
Big Sunday Live.
Alright, so time ya game nyingine right now kwenye Big Sunday Live on Wasafi TV.
Yes.
Very interesting, moja kati ya game kali sana ambayo naenda kuicheza right now, au sio?
Yeah. Pa, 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 pa.
You wanna know hii ni game gani? So tunachukua audience right now. Mwanzo tulicheza game na Jacqueline Wolper pamoja na Shilole, ilikuwa ni ya kicelebrity fulani hivi, and now tunawapa nafasi audience na wao waweze kuja kwenye game. So please audience, njoni kwenye stage right now ili tuone nani mkali ataweza kuicheza hii game kwenye Big Sunday Live on Wasafi TV.
Yeah.
Who is ready for this? Nani yuko tayari?
So tunahitaji watu watatu tu eh?
Watu wangapi?
Yes, watu watatu, washiriki watatu.
Watu watatu tu.
Watu watatu, right?
As you can see, kuna blue, kuna black, na kuna red.
Ehe. And kuna, yeah.
So nani atakuwepo kwenye hii game right
Pink.
Most welcome, madam.
now? Karibuni sana, msiogope, karibuni sana, au sio?
Most welcome.
Yes, karibuni.
Most welcome, mister.
Sogeni kwa upande huu hapa huu. Sawa, sogeni kwa upande huu hapa. You already know. So time ya game right now kwenye Big Sunday Live on Wasafi TV. Game ambayo naenda kuicheza right now ni hii hapa. So washiriki itabidi mtazame pale kwenye big screen, alafu mtaona jinsi gani ambavyo hii game inacheza. Sawa, angalia vizuri hapo. Kuna kamba hapo ipo, then kuna mkate hapo. So mtakaa hapo kwenye kiti, then itabidi ule huo mkate. Yule ambaye atakayewahi kula, atakayewahi kumaliza actually ndio ataibuka mshindi. Lakini kila mtu atakuwa na slice yake, kila mtu atakuwa na kipande chake, sawa? So you already know. Na inawezekana pia wewe usimalize mkate wote, lakini yule ambaye atakayekuwa amekula slice yani kwa ukubwa zaidi ndio ataibuka mshindi. Tuna zawadi kibao kutoka Infinix pamoja na Vunja Bei Store.
Oh yes.
Mko tayari? Mmeshaelewa, right? Mko tayari?
Yeah.
Kwa inabidi kama
Umeelewa au sio? You want to say something?
wavue viatu.
Umeelewa?
So, kila mtu
Ah, niko tu.
Eh?
atakuwa anapata slice yake, kila mtu atapata kipande chake, lakini mtavua viatu, au sio? So yule ambaye atakayekuwa akicheza hii game atakaa hapa, au sio bana? Then atavua kiatu, tampa slice yake, atakuwa na mkate wake hapa, anaula taratibu. Then let's see what's up. By the way, tunataka tufanye disclaimer fulani hivi kwenye Big Sunday Live on Wasafi TV. Since hizi slice ziko nne na nyie mko watatu, sisi tutaonja moja kwa kutaka tukuonesha kwamba hivi vipande viko salama kabisa, au sio bana? Havina madhara yoyote yale. Mkate una mayai. Mkate una mayai,
Jamani, naomba niwasecure.
mkate.
Wakidondoka wawili, I got your back. Kidding, kidding, easy, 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 easy.
Unatoa mpira nje chobire.
Easy, easy, easy.
So you already know, au sio bana? Mkate mtamu sana by the way. So nani anaanza? Naanza wewe, au sio? So utachukua slice yako hapa taratibu. Kila mtu achukue slice yake, kila mtu ashike kipande chake. Kila mtu ashike kipande chake. Taratibu. Vuta tu hii hapa nyuzi, sije kaingiliana na ya mwenzako. Kuna sehemu ya kuweka kidole hapo chini, umeiona? Unaweza ukafunga tu hapa taratibu. Okay.
Ugali. Ugali.
Sawa sawa. All right, so game time right now kwenye Big Sunday Live on Wasafi TV. Sekunde zitakuwa zina count pale kwenye big screen. Una dakika moja ya kumaliza huu mkate. Sekunde 60 za kumaliza huu mkate. Let's go.
See, I just came back from Ghana.
Usishike tu mkate. Mkate usiushike kwa mkono. Usishike mkate kwa mkono. Usishike kipande cha mkate kwa mkono. Tuone wewe una uwezo wa ile G96. Una G96. Hey. Hey. Sekunde 35. Sekunde 32. Sekunde 30 zimebaki. Sekunde 27 zimebaki. Sekunde 25 zimebaki. Sekunde 21 zimebaki. Usishike kipande kwa mkono. Sekunde zinaendelea kwenda. Sekunde zinaendelea kwenda.
Ah ah. Ah ah.
Usishike kipande kwa mkono. All right, sekunde 9. All right, so time imekata, au sio? Amefanikiwa kung'ata mara mbili tu. So amefanikiwa kung'ata mara mbili tu ndani ya dakika moja. All right.
Hiyo yes, hiyo iache hapo hapo. So tunaenda kwa mwingine, au sio? Tayari mshiriki wa kwanza tuliona uwezo wake, nao ni zamu ya mshiriki wa pili. Ana sekunde 60 na dakika 1, naye tuone je, naye ana uwezo wa ile G96 kama Infinix. Let's go.
All the girls they dance galala, but these students no cause kasala. For this dance you don't do shakara. Oh yeah,
Sekunde 50 zimebaki.
To the front, and your to the back.
Sekunde 40 zimebaki. Usishike kipande kwa mkono. We mkono ushike mguu wako tu, ila kipande cha mkate usishike kwa mkono. No, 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 no. Usishike kipande kwa mkono. Okay, sawa, nakusogezea. Nakusogezea. Sekunde 25 usishike. Ah, no, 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 no. No, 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 haipo hiyo. Okay, basi. Okay, hold up, hold up, hold up. Au sio bana? Ameshindwa kwenye sekunde kama ya 19 hivi. Na nadhani ndio inabidi tuangalie na mshiriki wa tatu wa mwisho tuone naye ataperform vipi. So huyu ni mshiriki wa tatu kwenye game na tuone je, yeye ataweza kuumaliza huu mkate, hiki kipande cha mkate au itakuwaje? Mpaka sasa hivi dada mwenye green ndo anaongoza. So game time right now, una sekunde 60 za kumaliza hapa kipande. Dakika 1. Let's go.
Kimbunga hicho, kimbunga hicho, kimbunga hicho, yani tunazoazoa. Mwaga jasho miguu iwake moto, timua vumbi, timua kisigino kibebwe na ugoko, timua vumbi, timua ruka ruka tusiamshe popo, timua vumbi, timua vua shati ukisikia joto, timua vumbi, timua sato na kisanua vumbi, tunawachafua.
Yeah! Guys, make some noise! Ebana, ndani ya dakika 30 jamaa kafika nusu ya kipande cha mkate. Ndani ya sekunde 30.
Mwamba kama alikuwa na njaa hivi akaona ndo anamalizia hapa hapa.
Shika hapa tishu, okota kipande chako, ila usikimalizie hicho. Hicho usikile, sawa? Kipande chochote kile ambacho kimeanguka chini tafadhali usikule.
Achana nacho, achana nacho, achana nacho, sikile hicho.
Kishike tu ila usikule, au sio? E bana jamaa ndani, yani actually kabla ya dakika 30 pale kusoma kwenye big screen alikuwa akishafika nusu ya kipande cha mkate.
Mwamba.
Uwezo wake ni kama vile Infinix Note 11 ya ile processor yake ya G96.
Yeah.
E bana, ulikuwa una njaa sana, mchana mtu ongee naye.
Bwana.
Mic yake iko wapi?
Bwana, mimi nataka nimuulize, ulikuwa una njaa au ilikuwa ni vipi?
Hamna, si unajua huu mchezo, kwa hiyo lazima upanie mechi.
Ni nini?
Si unajua huu mchezo lazima upanie mechi.
Kwa hiyo alipania mechi kwa kifupi. Hongera sana mwanangu. Na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mwamba kwenye miguu yuko na stamina lakini sio za Roma.
Yaani kinachohitajika hapo ni stamina ya miguu. Kama huna stamina ya miguu huwezi ukaa.
Sawa. Yeah.
You already know. E bana guys, please make some noise kwa huyu hapa mshikaji, au sio? Zawadi yako hii hapa kutoka Infinix, au sio?
Yeah.
Huyu ndo mshindi wetu wa kwanza. Mshindi wetu wa pili pia naye aondoke hivi hivi.
Dada yetu njoo mwenye green jamani, asiondoke hivi hivi, si ndio eh?
Nakuelewa, nakuelewa.
Inabidi kama tumpatie zawadi kutoka Vunja Bei Store, si ndio?
Nakuelewa, nakuelewa.
Sababu ni mshindi wa pili, basi tunampatia t-shirt kali kutoka Vunja Bei.
Ugali, ugali.
Patia t-shirt bwana. Ungempatia Louis Vuitton ndo kali zaidi.
Na zawadi tena unamchagulia.
Mpatie Louis Vuitton dadangu, nenda kapendeze. Makofi kwake jamani, amejitahidi, si ndio eh? Yeah.
You already know. Okay, nendeni mkakae pale.
Ugali.
Najua mna enjoy sana, au sio? Usisahau sasa hivi kupita dukani kuipata simu yako kali ya kijanja ya Infinix, ambapo sasa hivi kuna simu ya Infinix Note 11 pamoja na ile Note 11 Pro. Simu hii ina uwezo mzuri sana wa kamera, ina zoom mpaka mara 30, kamera yake ni 64 megapixels, lakini uzuri wa hii hapa simu pia processor yake ni G96, yani uwezo wake wa processor inaweza kufungua applications nyingi, ukarun games, YouTube, WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter, Snapchat, TikTok, you name it.
And the list goes on and on. Kila application ambayo wewe unayo, hii simu ina uwezo wa kurun. Hata kama game ina MBs 500, MBs 600, hii simu ina uwezo wa kurun. Na uzuri ni kwamba inakaa na charge kwa muda mrefu kwa sababu milliampere yake ni 5000. Lakini pia hii simu display yake ni 6.7. Kwa hiyo display yake ni kubwa fulani yani. So unatumiwa kipicha hivi unaanza kuzoom hivi utaumia macho. Unaja kuja kuumiza macho yako. Na kingine ni kwamba ina 128 GB internal memory, lakini pia unaweza uka expand. So unaweza ukaweka memory card ukawa na files nyingi kama ni movies, series, kama ni games, music, videos, whatever man. Hii simu ina uwezo wa kuwa nayo. So play big, cheza kikubwa ukiwa na Infinix Note 11 na Infinix Note 11 Pro.
Yeah.
We all know kwamba kutoka Castle Light, lile tamasha la kwanza kufanyika Afrika linalokutanisha ma DJ kutoka Tanzania na nchi nyinginezo Afrika kutumbuisha umati, lililoletwa kwenu na Castle Light bado linaendelea.
Oh yeah.
So hii ni bia ya kijanja yenye kuleta mambo mapya mjini kwa staili isiyopimika. So ukitaka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi kutoka Castle Light kuhusiana na lile tamasha lao la Superior Sets, endelea kufuatilia mitandao yao ya kijamii at Castle Light TZ on Instagram, so utaweza kujua mikoa ambayo watakuwa wanatembelea. Lakini kwa weekend hii hapa washikaji walikuwa pale Kahama na kiingilio ni shilingi 10,000 tu. Kumbuka kwamba ukilipia shilingi 10,000 yako getini pale unaondoka na Castle Light zako za kutosha baridi kabisa, uendelea kuenjoy good music wakati huo pia ukiwa unaburudika na Castle Light baridi kabisa.
Oh yes.
So for more info endelea kufuatilia page za Instagram za Castle Light TZ. Kumbuka kwamba haiuzwi wala kusambazwa kwa walio na umri chini ya miaka 18 na kunywa kistaarabu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes, I like that. Kama Amigel alivyokuambia sasa hivi unaweza kuchukua Castle Lite yako baridi wakati unatazama Big Show, entertainment show ya TV. I'm talking about Big Sunday Live na uko na simu yako Infinix right now. As I told you kwamba Vunja Bei wamenitumia kupitia Infinix yangu Note 11 kwamba mzigo mpya umeingia wa Vunja Bei. So kama wewe ni kijana ambaye unataka kupendeza utokelezee kama sisi tulivyotokelezea kupitia Big Sunday Live, basi pita pale Vunja Bei and then chukua chochote ambacho unahisi kwamba kinakufaa. Kinaweza kuwa ni raba, kinaweza kuwa ni boxer, kinaweza kuwa ni kofia, kinaweza kuwa ni jeans ambayo ni shilingi 19,000 tu, kuko pale na Vans na vitu kama hivyo. So kama kijana ukitaka kutokelezea, pita pale Vunja Bei, wanapatikana pale Sinza, lakini pia wanapatikana pande za Tabora, wanapatikana pande za Rock City, wanapatikana pande za Green City, wako pande za A-Town Arusha, au vipi bwana? Pita Vunja Bei pale and then tokelezea, pendeza and uwe kijanja kwa bei poa kabisa. That's why Vunja Bei tunakwambia toka kijanja kwa bei poa. Take it from me. Adeleke hapa mtoto Masaki wa bongo na mambo na mbwembwe.
Yeah. All right.
Easy.
Kizazi sana, ushindi ni mwingi, au sio? So guys, tuko na DJ Wild B International on one and twos right there. Right about now, man, turn this place up.
Pull up, pull up, pull up, DJ Walo B International.
Pull up. Let's go.
You are live and direct. Put your hands together for DJ YLB.
She done do me right, oh. But she just smash my money, oh. What am I gonna tell my mommy, oh? I should've listened before. She done do me like antenna. She just controlling my phone. She done do me like antenna. I don't get perception no more. She done do me like antenna. She done chew my mind go colo. She done do me like antenna. 'Cause every day she's switching my mind, oh.
Nataka nione mikono yote juu wanangu. Mikono yote juu wanangu. Tusogee hapa mbele wote hivi. Tunaimba kwa shangwe.
Move your body out on the floor.
Say okay.
Put your troubles aside and start living.
Hey. Hey.
Anybody can let go. Throw away all your problems, 'cause right now it's party time. Girl, don't feel out of place, 'cause I'm in love with this feeling now. And I hope that this will last a while. We should make it last a while. You love to drink, so do we.
Yeah. Yeah.
Get more bottles, bring 'em to me.
Okay, 1, 2, 3.
Everywhere. Now everybody put your hands in the air.
1, 2, 3. Let's go.
Girl, I wanna see you tonight. Girl, I got
Big Sunday Live.